Mungu akubariki sana, karibu sana katika channel hii ya tafsiri.
Mm.
Unajua niko na channel ya tafsiri ya ndoto.
E, e.
Sasa imejaa kwa akili. Kipindi cha Sauti ya Neema.
Sauti ya Neema.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Tufungulie katika maombi.
Baba, ubarikiwe sana, tunakupa utukufu Yesu, maana siku zote umekuwa ni mwema na mwaminifu katika maisha yetu.
Yes. Mm. Amen.
Asante kwa mpendo mtazamaji Bwana na msikilizaji wangu katika redio yake.
Mm.
Naomba ya kwamba Bwana ukambariki.
Mm.
Baba, tunapoendelea na somo letu ya wiki iliyopita, na hata Baba utakapokuwa na kipindi cha maombi, naomba kwamba Yesu utajibu maombi yetu na leo hii utajitukuza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Karibu sana.
Asante ndugu yangu Mwangi, nashukuru Mungu ametupa nafasi nyingine Jumamosi hii ya mwisho wa mwezi huu.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Hatuichukulii kuwa ni kawaida.
Eh.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, sio kawaida kuweza kufika siku ya leo, ni kwa msaada wa Mungu.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo katika masaa haya neema, ninaamini Mungu atasema nawe, naamini ya kwamba Bwana ataenda kukubariki.
Mm. Mm. Mm.
Tulianza wiki iliyopita somo hili kuhusu uvivu.
Uvivu.
Na ndugu yangu Mwangi, uvivu ni ugonjwa mbaya na ni roho chafu.
Ehe. Ni ugonjwa mbaya. Ehe.
Nimekuwa nikiwaza jambo hili wiki hii,
Ehe.
hasa hata nilipotoka hapa hiyo Jumamosi, nikiwa kwenye gari tukawa tunawasiliana na huyo ndugu,
Yes. Ehe.
tukaanza kujadiliana, tukaja kukuta tunaishi kwenye ulimwengu ambao vijana wetu hawataka kufanya kazi.
Ehe. Ni kweli, ni kweli mtumishi, hapo ni kweli.
Wengi wengi wamewekwa na kina mama kwa sababu ya uvivu.
Eh. Eh.
Unakuta kijana ni msomi mzuri, hataki kwenda kutafuta kazi kwa sababu anatafuta mama, wanaita ni masponsa.
Eh. Yes. Eh. Eh. Eh.
Sasa unakuta kwamba huyu mtu maisha yake haisongi. Kama kuna huyu ambao okay, hatuna ukweli wa jambo hilo, ila ni kijana ambao siwezi mtaja maana kipindi chake huwa inatumbuiza watu sana.
Eh. Eh. Eh.
Amekuwa na hii habari ambayo anafuatiliwa sana, wakisema kwamba yule mama mwenye alimweka amemfukuza, unaona, na amemnyang'anya ile TX aliyekuwa amemnunulia.
Ehe. Ehe. Eh. Gari kubwa hii.
Sasa ukija ukiangalia kama ni mambo ya kweli, of which hatuwezi enda na zile rumors za media, but ukweli ni kwamba vijana wengi wamekataa kwenda kufanya kazi.
Ehe. Ehe. Ni kweli. Eh.
Ni kama yule mama aliyetueleza ndugu yangu Mwangi ya kwamba vijana wake wawili hawataki kufanya kazi.
Yes. Manake wanaangalia kaploti ilikuwa ya baba yake.
Na ni kweli hiyo kitu ipo.
Eh.
Mimi nimeona mpaka wale watoto ambao wanaomba wazazi wakufe. I remember kuna huyu mama kabla afariki alikuwa anakuja kwetu kanisani, naye aliachiwa nyumba na mume wake ploti.
Eh. Ehe. Ehe. Alright.
Sasa hapa tu Utawala, ikafika mahali ambapo kijana wake mkubwa alianza kumsumbua, anataka agawe ile ploti.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Mama aligonjeka mpaka akafa.
Oh.
Sasa leo hii sijui vile wanavyoendelea, but hii ni kitu ambacho kimeleta shida.
Mhm. Mm.
Watu wamekataa kufanya kazi, watu wamekataa kuwa wanajishughulisha, wanataka kuishi maisha ya ambao hawafanyi chochote.
Mm. Mhm. Mm.
Na hii inaleta aibu, inaleta kutokueleweka na kukubalika katika jamii.
Yes. Eh.
Mwangi, Mungu hapendi mtu mvivu.
Mm.
Na mtu yeyote aliye mvivu, hata kama ni mhubiri, hawezi beba uwepo wa Mungu, hawezi akabeba kibali cha Mungu.
Eh. Yes.
Na ndio maana tulisoma Kumbukumbu la Torati. Naomba tusome hapo leo, turudi hapo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8.
Eh. 28 mstari wake ni wa 8.
Inasemaje?
Inasema hivi msikilizaji, nirudie tena, ni Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake wa 8.
Naam.
Inasema hivi: Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkononi mwako, naye atakubarikia katika nchi akupeayo Bwana Mungu wako.
Yes. Yes. You see, kila mtu kuna kitu, kuna nchi Mungu anakupa.
Yes. Ehe. Eh.
Ninapoongea kuhusu nchi anayekupa ni urithi, ni inheritance.
Right. Urithi. Ehe.
Kuna mahali Mungu anataka akuweke ili aweze kukuestablish, aweze kukuimarisha.
Yes. Eh. Ehe.
Sasa maandiko inasema ya kwamba atakubariki, atabariki ghala yako.
Mhm.
Kwa hiyo kumbuka, ghala, ndugu yangu Mwangi, ni mahali ambapo watu wanaweka Vyakula wanahifadhi.
Eh. Yes. Wanahifadhi vyakula vyao. Yes.
Kwa hiyo kama wewe ni mvivu, hauwezi ukawa na store, hauwezi ukawa na gala, maana sasa utaweka nini?
Haiwezekani. Utaweka nini? Hakuna. Hakuna.
Sijui kama tuko pamoja msikilizaji.
Kabisa.
Sasa anasema na kile mikono yako itapata kufanya atakibariki.
Atakibariki.
Kwa hiyo mtu mvivu atabarikiwa nini?
Hakuna. Na haijalishi ni gani, ni kitu gani ambao utafanya, utabarikiwa.
Anything ambao umeamua kufanya kizuri.
Yes. Right.
Usiniambie kwenda kufanya ukahaba pale ni baraka.
Hakuna.
Usiniambie kwenda kuibia watu ni baraka.
No.
By the way, ndugu yangu Mwangi, kitu moja watu hawajawahi jua, kuna kazi ambazo ni ya laana.
Yes.
Sasa kwa mfano kama mtu ambaye anafanya ukahaba, ile ni kazi ya laana.
Ni kweli kabisa mtumishi.
Na pesa anayepata ni blood money, ni pesa ya damu.
Ya damu.
Kwa sababu pia umekula damu ya mtu mwingine.
Ni kweli.
Sasa hiyo pesa hata ukienda kusomesha watoto ufanye nini, watoto watakukula kichwa.
Haitakusaidia.
Maana hakina baraka. Uwe ni mtu unayependa kuibia, unapenda kuibia watu, wewe ni mwizi.
Yes.
Elewa ya kwamba pesa hiyo ni ya damu. Kwa hiyo haitakusaidia.
No.
Sasa tuondoke hapo. Sasa Mungu anataka kubariki. Yeye ni Mungu aliye mwaminifu.
Yes.
Yeye ni Mungu ambaye ahadi zake ni kweli.
Right.
Akisema anabariki kazi ya mikono yako, inamaanisha kwamba hawezi kubariki mtu asiyefanya kitu.
Lazima ukuwe kuna kitu unafanya.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Methali 21:25.
Mithali 21:25.
Yes.
Wacha nikaweza kukimbia pale msikilizaji, mtazamaji.
Aha.
Mithali 21:25. Biblia yangu nayo inasema hivi. Aha. Matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi.
Mtu mvivu mikono yake inakataa kufanya nini?
Kazi.
Kwa hiyo kijana unayenisikiza hapo kwa redio yako, hapo umeketi kwa hiyo base, mnaita base ya mogoka na nini, mikono yako inakataa kufanya kazi, wewe ni mvivu.
Yes. Yes. Kabisa.
Na mtu mvivu hatakuwa na heshima. Unajua ndugu yangu Mwangi, kuna vijana wengi wanasema hivi, mbona mimi nachukiwa na watu? Unachukiwa kwa sababu hamna kitu unafanya.
Yes.
Mwangi, mimi huwa ninapenda nikiona hata kijana nauza kahawa anazungusha mayai, ninamheshimu.
Yes. Kabisa, kabisa.
Hata wale wanakuwa na huwa nawaambia ikiwezekana tuwapromote hawa.
Exactly.
Inabidi hata kama ni mayai, hata kama siku anataka kununua, nitanunua ili nimpromote.
Yes.
Kwa mfano kama jana usiku nikiwa nimetoka kwa supermarket, nikiwa naweka vitu kwa gari, huyu mama akaja, walikuwa wawili, anataka kuniuzia, ilikuwa mandizi, no machungwa.
Right. All right.
Sasa siku anataka kununua, lakini huyu mama akawa hataki kutoka, ako pale, unaona, ako pale.
Ni mwenye bidii huyu. Yes.
Moja kwa moja nikakumbuka neno niliyekuwa nafunza, nikakumbuka huyu mama sio mvivu, huyu mama naigiza, ako hapa anapigwa na baridi, anatafutia jamii yake. Nikaamua hata kama sikutaka kununua, nilinunua za 200.
Lazima utanunua. Wow.
Unajua nini? Huyo mama alibaki hapo akiniambia, aki ubarikiwe sana, Mungu akuzidishie, mali imetoka azidishe.
Right.
Nilipoingia kwa gari naondoka, amesimama na mwenzake, naona wananiangalia. Nikajiuliza ndani ya moyo wangu, ina maana nimefanya kitu cha maana sana kwa huyu mama. Labda siku nzima Mwangi huyu mama hakuuza, lakini ile 200 ambao nimempa imeleta raha maishani mwake.
Ni kweli, ni kweli. Kabisa.
Kwa nini nilinunua? Maana niliona ana bidii.
Yes, ni mama mwenye bidii.
Angali vijana wetu hapa wengi, mwingine ukimwambia pika mandazi uze, anakwambia mimi siwezi uza, siwezi kaa barabarani.
Hawezi, hawezi.
Mwangi yule mama anauza samaki barabarani, anastahili heshima.
Kabisa.
Yule kijana anayepiga viatu rangi pale barabarani anastahili heshima.
Right.
Yule mama anayefulia watu nguo anastahili heshima.
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Aliamua hata kuwa mzigo kwa watu.
Hata subua watu.
Rudia tena, mtu mvivu. Aha.
Inasema hivi.
Naam.
Tuko pale katika 20 na Ni pale 20 na ngapi?
Na sita,
Nilikuwa nimetoka kidogo pale.
26.
Methali 21, 25 exactly, samahani.
21, 25. Yes.
Matakwa yake mtu mvivu humfisha.
Matakwa yake mtu mvivu hufanya nini?
Humfisha.
Alafu
Kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi.
kwa maana mikono yake Sasa mtu ambaye hataki kazi anakataa, ni mtu mvivu.
Ni mtu mvivu kabisa.
Mtu mvivu huchagua nini? Huchagua kazi.
Kazi.
Na ndio Waswahili wanasema mchagua jembe si mkulima.
Si mkulima. Yes.
Kwa hiyo chochote mikono yako inapata, fanya.
Fanya.
Roho ya uvivu ni hatari. Soma 26:13.
26:13 Mithali pale, msikilizaji, mtazamaji.
Aha.
26:13.
Yes.
Biblia nayo inasema hivi: mtu mvivu husema simba yuko njiani.
Aha. Aha. Mtu mvivu anasema kuna simba njiani.
Simba yuko katika njia kuu.
Aha. Yaani kama leo atasema, leo kuna baridi kali, wacha nilale kidogo.
Sitaenda kazini, nisigojeke.
Sitaenda kazini. Yaani mtu mvivu anasema kuna simba.
Lazima atafute visababu.
Ana visababu ambaye haina mwelekeo. Sasa simba anafanya nini njiani? Atakupa sababu kwa nini hajaenda kazi. Kuna wamama wengi leo wanalia hapo nje, ndugu yangu Mwangi.
Yes. Ni kweli.
Wazee wao hawataki kwenda kazi. Unakuta mzee amelala kwa kiti, yeye ni kusoma gazeti, yeye ako tu na remote pale kutoka asubuhi hadi jioni.
Hakuna kazi anafanya.
Kazi kubwa anaweza akafanya ni kubet.
Betting tu.
Hiyo tu.
Na kwanza hii, mtumishi wa Bwana, watu wamekuwa affected sana na hii.
Na
Watu wamekuwa addict wa kubet.
ni mbaya. Kama sasa sinasikia tunaingia kwenye msimu wa mpira. Sasa ngoja uone familia nyingi ikivunjika.
Kabisa.
Familia nyingi watoto hawataenda shule. Sasa huyu mzee ni mvivu.
Kabisa.
Na ukitaka kuangalia mvivu, hata tabia nyingine ya wazee wavivu Mwangi, unakuta hata akitoka kazini akitoa socks ataitupa kwa kiti.
Anatupa tu hapo.
Ataitupa tu hapo. Hajali.
Ni uvivu tu huu unamsumbua kabisa.
Yaani ni uvivu. Roho ya uvivu ni mbaya. Sasa huyu mtu anasema kuna simba njiani. Hebu soma hapo, tuendelee hapo chini.
Inasema hivi, kama vile mlango hugeukavyo katika bawaba zake,
Naam. Vile mlango inavyofunguka pale,
kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake.
huyo mtu kazi yake ni kuzunguka kwa kitanda.
Kwa kitanda. Hata saa hizi hajaamuka, mtu anaamuka saa 4.
Hata saa hii amelala tu. Anazunguka kwa kitanda. Utasikia anasema nifunike na duvet. Ongeza shuka. Yaani kwake anasikia baridi. Na huyu mtu anasumbua watu. Mwangi, kuna watu wavivu, wengine hata anakaa anapigia mama geshagi. Mama, leo sina unga.
Ati sina uga ya watoto.
Wewe na
Mamako alikulea, sasa unataka pia alee watoto wako.
kwani anafanya kazi gani nyumbani?
Imagine. Hakuna.
Wewe umekuwa burden. Wacha niongee na vijana siku ya leo.
Umekuwa mzigo.
Mungu awakomboe na roho ya uvivu.
Kabisa.
Kuwapea wazazi mzigo. Baba yako na mama walikusomesha, wamekusaidia, umepata elimu.
Yes.
Toka nyumbani, nenda mjini kafanye kazi.
Nenda ukafanye kazi.
Enda ukaajiriwe hotelini.
Yes.
Heshimu vijana, hata wale wanatembea na miwa, wanauza miwa. Mwangi, mimi huwa nasimamisha gari, nanunua miwa.
Kabisa.
Nanunua miwa na kula. Maana huyu jamaa ameonesha bidii.
Yes.
Lazima tumsaidie.
Kabisa.
Lakini mtu mvivu anataka tu nipe, nipe, nipe.
Nipe.
Wakati wa kupewa umeisha, ni wakati wa kufanya kazi kwa mikono yako.
Mtu afanye kazi kwa mikono yake.
Endelea hapo 16, alafu tuingie kwenye somo la leo.
Inasema hivi 16 inasema hivi, mtu mvivu ni mwenye hekima. No, tuko 15.
Aha.
Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini.
Naam. Mtu mvivu wanapenda kukula.
Kabisa, huyu mtu ni kukula tu.
Msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, mtu mvivu anapenda kukula. Hata kama wewe unaishi na huyu, ninakuhurumia. Yaani Mwangi, wewe umetoka kazini, ndio unakuja kupika.
Kazini.
Si ati kwamba hakuna chakula kwa nyumba.
Iko lakini hawezi akapika.
Hawezi pika. Lazima wewe uje. Na wakati ambapo umewekelea chakula, hata labda umeondoka kwenda kuchota maji ya kunawa ama ya kunywa, yeye ashaendelea.
Ndiye wa kwanza. Yes. Kabisa.
Anafanya nini sahanini? Hebu rudi hapo.
Inasema hivi, mtu mvivu hutia mkono wake sahanini. Kwa mchosha kuupeleka tena kinywani chake.
Ni mtu wa kujichocha.
Kabisa.
Wacha tutumie hiyo lugha.
Mtu wa kujichosha kabisa.
Akipeleka mkono wake wapi?
Kinywani pake.
Yeye tu anafikiria ni kukula tu.
Ni mtu wa kukula tu.
Alafu tena kitu kingine naona hapa Mwangi. Unajua mtu mvivu anaweza kosa kuwa mnaishi naye asipike kwa sababu hataki kuosha vyombo.
Aha.
So yeye ataondoka, hata anaweza enda atafuta hata shilingi 20 aende kwa hoteli apewe wanaita chafua, yatoke huko ameshiba, hataki kuosha vyombo.
Ni kweli. Aende kwa hoteli. Manake hataki kuosha vyombo.
Alafu anakuja kwambia leo sisikii kukula, nasikia tumbo yangu haiko sawa.
Huyo ni mtu mjanja, anajifanya na yeye ni mwerevu.
Hakuna. Ni mjanja. Hii roho ni mbaya. Soma 12:24 tena, chapter 12.
Nakwambia mtumishi, watu ni wavivu kweli. Naona zile ujumbe ninaona hapa watu ni wavivu. Tumesema ni Mithali 12 mstari wake wa 24 unasema hivi.
12:24.
Mkono wa mwenye bidii hutawala.
Mkono wa mtu mwenye bidii hutawala.
Bali mvivu atalipishwa kodi.
Haya. Mkono wa mtu mwenye bidii unatawala.
Hutawala kabisa.
Yaani mtu mwenye bidii mikono yake inatawala.
Yes.
Lakini
Mtu mvivu, bali mvivu atalipishwa kodi.
atalipishwa nini?
Kodi, manake huyu ni mtu ambaye atateta sana, manake hana ya kulipa.
Na wanasema hawataki kulipa kodi, wanafinyiliwa.
Wanasema wanafinyiliwa. Lazima ulipe kodi.
Sasa Biblia inasema mtu mvivu atalipa nini?
Kodi.
Kwa hiyo hata mkipiga barabara mtalipa kodi.
Lazima.
Maana Biblia inasema mtu mvivu, lakini mtu mwenye bidii mikono yake inatawala.
Mkono wake lazima utawale. Amen.
Anautawala, kile anafanya kinabarikiwa.
Lazima.
Sasa wacha nikutie changamoto kijana. Ukijiona barabarani ina maana wewe ni mvivu.
Wewe ni mtu mvivu kweli. Unawekelea sufuria kwa kichwa.
Kwa kichwa wewe ni mvivu.
Ati kodi iko juu sana. Wewe ni mtu mvivu tu.
Mwangi, rudia. Unajua hii sio maneno yetu.
Yes.
Hii ni Biblia. Hebu soma.
Inasema hivi, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Mikono mwenye anafanya kazi utatawala siku zote, bali mvivu kodi utalipa.
Lazima utalipa.
Hakuna kupunguziwa.
Hakuna, lazima utalipa kodi.
Sasa si hata ile financial bill imepitishwa,
Kabisa. Sasa koti ilisema iendelee.
mtalipa iendelee.
Lazima ulipe.
Kwa hiyo mtu mvivu anajiletea shida mwenyewe.
Kabisa.
Mtu mvivu yeye atakaa katika ulimwengu wa kufinyiliwa. Na Mwangi, siku zote mtu mvivu ulaumu watu,
Isipokuwa ni nani, sijui ni nani.
kama sio serikali sijui nini, kama sio mchungaji, kama sio ndugu yangu. Fanya kazi. Mwangi, kuna wakati I think ilikuwa 2016 kule.
All right.
Huyu my brother, no, ilikuwa 2013. Ndugu yangu akanipigia simu. Akaniambia, wewe bro, ilikuwa siku Jumapili nimetoka kanisani. Akaniambia, we kaa tu huko town. Kaa huko town, mzee anamaliza shamba, anauza shamba anamaliza.
Kuna nyumbani sasa.
Nikamuuliza, anauza shamba ni yako?
Hiyo shamba ni yako, surely.
Wewe na mimi tumezaliwa tumemkuta. Mama yetu ameolewa baba akiwa na hiyo shamba.
Exactly.
Hiyo shamba sio ya baba kurithi, ni bidii yake.
Bidii yake akajinunulia mwenyewe.
In fact hata watu alikuwa anatuambia alikuwa na lori. Unakumbuka zile lori za kitambo ambao ilikuwa ni ambao huku kando? Ndiye alikuwa naye, alibadilishana na hiyo shamba.
Zilikuwa Bedford hizo.
Exactly. Ndiye alibadilishana akapewa hiyo shamba eka 23 pale Jabine Kinango.
Wow.
Sasa nikamuuliza, baba akija kuoa hakuwa na hawa mama walimkuta na hiyo shamba.
Akiwa tu na hiyo shamba.
Sasa wewe unamuuliza nini?
Shida yako ni gani wewe?
Nikamwambia sikiza, sikiza bro, baba yako anauza shamba kwa sababu hujui anakula nini. Ungelimpelekea nyama na unajua anapenda nyama, asingeuza shamba.
Ni kweli.
Ungempelekea sukari, asingeuza shamba.
Right.
Kwa hiyo mzee anauza kwa sababu ana njaa. Na we kama kijana yake haumsaidii. Nikamwambia hata akitaka kuuza yote auze.
Yes, ni yake.
Nikamwambia kwanza hauna adabu. Toka nyumbani nenda mjini hata wewe.
Ukatafuta shamba yako.
Tafutia bibi yako na watoto wako.
Yes.
Wacha kuniambia mambo ya shamba. Sasa nilipopigia mzee, kaambia mzee, kijana analalamika, unauza shamba. Akaniambia hakuna shamba mimi nimeuza. Shamba yenye nimeuza ni ile nilimpea.
Aha. Aha.
Nimeuza hiyo shamba kwa sababu bibi yake amepiga bibi yake akakimbilia kwangu. Kuja kwangu, badala akuje ajue familia yake kwa kwangu, alikuja kunitusi. Anakuja kunitusi kwa shamba yangu kwa nini?
Huyu hana adabu bwana.
Na nilipomkanya akaenda akachoma nyumba yake. Na baba akaniambia, na nikamwambia hata kwa shamba yangu asikunie. Na ngoja nikwambie, mzee alipofariki tulipata kwa kitabu ameandika, huyo kijana hana urithi hapo.
We, kwa sababu ya kujifanya kichwa gumu.
Na yeye alikuwa ni wale watu wa kupenda kulala kutoka asubuhi hadi jioni.
Hadi jioni.
Na ni watu hawaongei, lakini akilewa tu utadhani ni
Atajifanya ati yeye hatambui kile anafanya.
ndio hiyo sasa.
Anajificha kwa pombe huyu.
Yaani ni mlevi, but anashinda tu, bibi yake ndio fanya kazi. Sasa hii, na wacha nikwambie, nikiangalia maisha yake, maana mimi ndio namfuata. Nikiangalia maisha yake tu, ukisimamishwa, tukiwekwa naye uweze sema kwamba si damu moja. Yaani maisha yake kwa sababu ya uvivu. Tunapoongea naye waliachana na mke wake.
Hawezi manake huyu
Hana mbele, hana nyuma.
hawezi akalisha watoto wake huyu mtu.
Uvivu ni mbaya.
Kabisa, kabisa.
Uvivu ni mbaya. Heshimu yule mama, ndugu yangu na mtazamaji wangu na pamoja na msikilizaji wangu, unamuona pale nje saa 11 asubuhi anawasha moto, anapika mandazi, muheshimu.
Muheshimu kabisa. Huyu ni mama mwenye bidii. Tuko pale, mkono wa mwenye bidii utatawala. Bali mvivu atalipishwa kodi.
So, Hebu tuende chapter 22 verse 29.
22:29.
Alafu tuingie kwa somo letu la leo.
Alright, 22:29 pale msikilizaji, tukaweza nimefika pale, Biblia inasema hivi: je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
Yes. Naam. Wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
Huyo atasimama mbele ya mfalme.
Atasimama mbele za mfalme.
Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Hawezi. Mtu mwenye bidii, Biblia inasema atasimama mbele ya watu gani?
Hawezi.
Wafalme.
Wafalme.
Wala hatasimama mbele ya watu wasio
Wasio na cheo. Unajua mtu mwenye bidii anakuwa na confidence.
kabisa.
Manake hata ako na baraka, amebarikiwa, ako na mali zake.
Hawezi. Sasa angalia mtu mvivu akiona huyu mtu sema fulani anaringaga, ana time na sisi. Biblia ndiye inasema atasimama mbele ya wafalme, wala hatasimama mbele ya watu gani?
Yes. Yes. Wasio na cheo.
Sasa atasimama mbele yako akwambie nini?
Mtasaidiana nini?
Mtasaidiana nini naye?
Hakuna.
Yeye anafikiria kusonga, yeye anafikiria kwenda Taki kuleta vitu.
Yes. Right.
Wewe unataka alale, unataka alale kama mtasaidiana wapi? Hawezi kusimama mbele ya watu ambao hawana cheo.
Ni kweli.
Uvivu ni pepo mbaya na lazima watu wakombolewe.
Kabisa.
Leo tuingie part 2. Twende Methali 24 30 mpaka 34.
Methali 24 mstari wake wa 30 hadi 34.
Naam.
Inasema hivi: nalipita karibu na shamba la mvivu
Nilipita karibu na shamba la mtu mvivu
na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili.
na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili.
Kumbe lote pia limemea miiba.
Shikilia hapo kwanza.
We.
Anasema alipita kwa shamba la mtu mvivu, shamba la mzabibu la mtu mvivu, na huyu mtu asiye na nini?
Na akili.
Na akili. Anasema Sulemani anasema kumbe imemea miba,
Limemea miiba.
kwa sababu hataki kupalilia.
Hataki kulimia.
Ehe.
Yeye anadhani ya kwamba vitu vitafanyika hivyo. Mwangi, kuna watu leo hii wameingia kwenye mambo ya media.
Ehe.
I mean mambo ya social media.
Social media.
Wamekuwa wavivu wakidhani ya kwamba hapo watasaidika.
Kabisa.
Bali pasipo wao kujua mambo yao inaendelea kuwa na miba. Na ndio saa zile mtu anakuja kugutuka, hana mahali anaweza kukanyanga.
Ehe. Ni kweli.
Kila mahali ni miba. Akiangalia waliosoma naye wako mbele.
Yes.
Ndugu yangu unayenisikiza, mpendo unayenisikiza na kunitazama, kataa roho ya uvivu.
Ehe.
Roho ya uvivu ni mbaya.
Kabisa.
Shamba la huyu mtu, imagine ana shamba, lakini kwenda kulima imekuwa shida.
Imekuwa shida. Ehe.
Mwangi, kuna watu wavivu hata kufyeka nyasi kwenye compound yake hawezi.
Hawezi. Unakuta nyasi imejaa huko. Kwa compound.
Mama ni mvivu. Hata kufua zile nguo, zile nguo za mtoto hawezi, amezisoka kaweka chini ya kiti.
Ehe. Zimekaa masiku pale.
Unaingia hiyo nyumba, uvundo unaotoka huwezi ukaamini.
Ni kweli.
Yaani ni mvivu, lakini kutazama Alejandro
Ni namba moja. Atakuelezea vizuri sana.
atakuhadithia na anajua mpaka masaa. Unaona hata sasa hivi najua kuna wapendwa wa mama na vijana mbio, kuna kipindi hawataki wapite, lakini hawezi kuwa na hiyo bidii kufanya mambo ya nyumba yake, hawezi kuwa na bidii kufanya kazi.
Yes. Wako kwenye harakati sasa. Right. Kufanya kazi. Ehe.
Wapendwa, uvivu ni mbaya. Anasemaje?
Inasema hivi 31.
Yes.
Kumbe lote pia limejaa miiba.
Yote shamba yote imejaa miba. Kumaanisha, msikilizaji wangu, wewe mvivu uko na opportunity.
Ehe. Ehe.
Unaweza ukawa a great person.
Yes.
Unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa. Unaweza ukafanikiwa kama watu wengine ikiwa utakubali kulimia shamba lako.
Right. Exactly.
Usidanganywe. Mwangi, Sulemani anatuonesha huyu mvivu ako na opportunity.
Lakini ye haoni.
Ye haoni.
Yes, manake akona shamba lake na ni la misabibu.
Kuna huyu mama aliwahi kuja kwetu kanisani mara moja.
Yes.
Alikuja ibada ambao tulikuwa tunawabariki wajane.
Ehe. Okay.
So shosho yake alikuwa na kansa. Baadaye tukaomba naye, Mungu akafanya miujiza, shosho akapona.
Ehe.
So huyu mama amekuwa ni wale wa kufulia watu nguo. Anasema last week, no, ilikuwa wiki on Monday, akawa anasema Mungu amemfanyia miujiza, amepata kazi kwa kampuni ya kwenda kufua hizi coat za wafanyikazi.
Ehe. Okay.
Mshahara wake ni 13,000 kwa mwezi Kenya shillings.
Ehe. Zile dust coat za kufanya kazi.
Exactly.
All right.
Na pesa yenye alikuwa anapewa akifua, anapewa 200 ama 400, inategemea. Huyu mama ana watoto na ana mume wake, lakini alipenda kazi yake, alikuwa anafanya hiyo kazi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa leo hii, in fact hata hii simu ya kuitwa kazini alipigiwa akiwa na ameitwa kwenda kufanya kibarua.
Wow. Ehe.
Aliondoka akaenda akaleta mtu mwingine akamwacha hapo, ndipo akaenda kwa.
Ehe. Kaenda ile kazi.
Sasa kama angekuwa mvivu analala, Mwangi asingepata hiyo kazi, asingepata.
Ehe. Ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sasa leo hii ameajiriwa, anangoja mwisho wa mwezi apate elfu zake 13. Na unajua hapo pia kuna zile marupurupu na nini.
Ehe. Ni kweli. Ehe.
Mtu mvivu kila unaona huyu mama alikuwa na opportunity. Huenda hii kazi Mungu alikuwa amemfichia tu kwa hizi vibarua. Awe mwaminifu, kwa hiyo amfungulie mlango.
Yes.
Lakini hapa mwingine anachagua shamba la mtu mvivu, haezi akafanya.
Siwezi nikafanya hii.
Hakuna mtu asiye na opportunity.
Ni kweli.
Ipo, ni wewe unapaswa kujua iko wapi.
Ipo. Yes.
Kama ni kupiga viatu rangi, piga.
Yes.
Siku nyingine Mwangi, nikawa nimetokea Kitengela, juu naishi Kitengela.
Ehe. All right.
So nikawa nimefika Cabanas, mvua ilikuwa imenyesha, ndio nichukue matatu ya kunipeleka Utawala.
Ehe. Okay.
Sasa pale Cabanas kuna mzee nilimuona.
Ehe.
Watu, unajua kuna matope. Ni jamaa alijitokeza tu na maji yake hapo na kitambaa.
Kupanguza viatu ya watu.
Akaona opportunity akaitumia.
Alitumia hiyo matope.
Wow.
Na kila mtu alikuwa anapita pale.
Ehe, lazima angepaguziwa kiatu.
Juu hutaki kuingia kwa gari na matope.
Alright.
Huyu jamaa at the end of the day alitengeneza pesa.
Ehe. Kabisa.
Wakati mwingine amekaa hapo anakula miraa.
Ehe.
Anasema serikali imekuwa mbaya, hakuna kazi. Huyu aliona opportunity.
Ehe.
Hiyo jioni najua alipata rent.
Ehe. Ni kweli.
Nafasi ipo, lakini unaacha inamea miba.
Ehe.
Endelea Mwangi.
Inasema hivi. Ehe. Inasema kumbe lote pia limemea miiba, uso wake ulifunikwa kwa viwawi.
Yaani shamba nzima ilifunikwa.
Ehe. Ehe.
Yaani ni shamba la mizabibu, lakini kwa sababu ya uvivu imefunikwa.
Ehe. Imefunikwa.
Amekataa kuifanyia kazi. Kuna watu Mwangi ni wasomi, lakini kwa sababu ya uvivu usomi wake hauonekani.
Yes. Hauwezi ukamsaidia.
Mwingine hata sio kwamba ni kazi imekosekana, lakini alionekana mvivu. Sasa mtu anaogopa. Nimeona watu anataka mtu wa kibarua, lakini anasema usiniitie vijana fulani, kwa sababu hawataki kufanya kazi, na ile picha wameportray pale nje kwamba ni vijana wabaya.
Ni kweli. Manake hawataki kufanya kazi. Ni kweli.
Uvivu ni mbaya.
Ni kweli.
Tuendelee.
Unaendelea kusema hivi, na ukuta wake wa mawe umebomoka.
Naam. Ukuta wake wa mawe umebomoka kwa sababu ya uvivu.
Umebomoka. We. Kwa hivyo hii shamba imeachiliwa kabisa. Ni kama haina mwenyewe.
Imeachiliwa, haina mwenyewe.
Ehe.
Na hawa ndio watu ambao unakuja unakuta wanalalamika.
Ehe. Eh.
Unakuta kama ni zile makaunti tuko, unakuja unakuta wanasema wakiona watu kutoka kaunti nyingine wanakuja pale wanapata kazi, wanasema hapana, tunapaswa kupewa nafasi ya kwanza.
Eh.
Unajua mahali niko wakati barabara ilikuwa inatengenezwa, vijana okay, community ile ikawa inasema lazima watu wetu, vijana wetu wapewe nafasi.
Alright. Eh. Lazima wapewe kazi, waajiriwe.
Na ni kweli wanapaswa, lakini wakipewa kuendesha ile inaitwa katapila manini, hawawezi, hawajui.
Ehe. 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 Eh. Hawawezi.
Wakipewa kuendesha lori ile ya mchanga hawajui.
Hawajui. Eh.
Wakipewa kutengeneza barabara hawawezi.
Ehe. Hata kazi ya mikono hawezi.
Sasa wakiona wewe unaweza na umepewa hiyo kazi, wanaleta vita.
Eh. Wameanza vita tena.
Roho ya uvivu.
Ah, yes.
Uvivu ni mbaya.
Kabisa.
Yaani wanaacha shamba inamea nini?
Eh, inafunikwa.
Inafunikwa. Soma tu 30 mpaka 34 hapo.
Inasema hivi, ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho.
Yes. Yes.
Bado kulala kidogo.
Unasikia?
Ehe.
Akaona bado kufanya nini?
Bado kulala kidogo.
Mtu mvivu anaona area lale kidogo, kusinzia kidogo,
Kusinzia kidogo. Bado kukunja mikono upate usingizi.
anakunja mikono apate usingizi.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi.
Umaskini? Unasikia?
We.
Huyu mtu aliye mvivu anapenda kulala, anapenda kusinzia.
Ehe. Eh. Ehe.
Hata akiketi katikati ya watu atasinzia tu.
Eh.
Alafu maandiko yanasema anakunja nini? Mikono.
Mikono apate usingizi.
Sasa Kiingereza inasema anaiweka katikati ya miguu, ameikunja pale ndiye alale.
Ya miguu. Alale.
Anasema acha nilale kidogo, nitaamka saa fulani. Alafu maandiko yanasemaje? Ndivyo
Umasikini wako huja kama wanyang'anyi.
ndugu yangu Mwangi,
Ni kama wakora wamekuvamia.
umaskini, mtu mvivu anavutia umaskini kwa haraka.
Ehe.
Yeye na uvivu na umaskini zinapelekana.
Zinapelekana hapa kwa hapa. Right.
Maana huyu mtu hatafanya chochote na anataka atajirike, haiwezekani.
Haiwezekani.
That's why watu waliobarikiwa wakikueleza hawalali.
Ehe. Ehe. Ni kweli. Wanaamuka usiku sana.
Ngoja nikueleze mimi kitu nimekuja kujua.
Yes.
Kuna kipindi nilikuwa kabla ya hii COVID, nilikuwa napenda kwenda kanisani mapema sana.
Ehe.
Siku zile tuna ibada kama Wednesday na Friday.
Right.
Saa 9 nimetoka za asubuhi naenda kanisani.
Saa asubuhi. Unafika pale usiku asubuhi kukikusha.
Ndio hiyo.
Ehe. Yes.
So nikiingia kanisani nakuta watu wachache sana wanaomba, wako kanisani wanaomba.
Ehe.
Kuta kama watu 5. Sasa nikajifunza kitu na Mombasa Road.
Ehe.
Mombasa Road hayo masaa Ndugu yangu Mwangi, unapata magari ambazo unaziona pale ni magari zile kubwa kubwa.
Ehe. Magari za kifahari ni kweli.
Na zinaingia zinaelekea town. Nikataka kujua kwa nini. Sasa siku moja nikawa niko na mtu fulani, sijui tulianza kuongea nini. Akasema unajua hao watu naona asubuhi mapema ni wale ma CEO, ni wale wenye makampuni kubwa kubwa, wao rauka kazini.
Yes.
Wale wafanyikazi wakifika wanakuta CEO alishamaliza kazi yake.
Kabisa.
Nyinyi mkiingia saa 2 yeye alishamaliza.
Alimaliza kazi yake. Yes.
Sasa kuna watu wana kwao masaa ni pesa. Hawana muda wa kupoteza.
Yaani masaa kwake ni opportunity ya kutengeneza pesa.
Kubwa sana. Kubwa sana. Na ndio sababu unaona wenzetu ambao wako nje ya nchi watakueleza wanafanya kazi na masaa.
Kule masaa, kule hakunaga kupumzika.
Kama sasa kuna mama ninajaribu kumsaidia, I think ako Spain.
Alright.
Amenipa kisa yake ambayo imeniumiza moyo sana. Nimelia pamoja naye. Ni mama anayefanya kazi, wamefanya harusi, lakini mzee wake hafanyi kazi. Yuko kwa nyumba. Mama ananiambia yeye hufanya kazi masaa 10. Yeye ndio kila kitu kwa hii nyumba. Sasa siku moja akija, ambayo sio kitambo, ni majuzi tu, alimkuta mme wake na mwanamke kwa kitanda chake.
Huyu ni mwanaume ambaye ni mjinga na mvivu pia.
Hata saa hii nikiwa nakuja tukawa tunaongea naye, akaniambia naomba unishauri. Sitaki kuambia watu wa familia. Hii ni uchungu niko nayo. Sitaki hata watu wajue. Ni wewe tu nimekueleza. Naomba unishauri. Sitaki kudivorce. Nitakana hata kama ni kuachana naye kwa hii nyumba, tuachane naye kwa amani bila kudivorce.
Wakuwe na separation pale.
Anasema hataki aibu. Lakini ananiambia kitu inaniumiza, mtumishi wa Mungu. Huyu mtu hafanyi kazi. Na maisha ya hapa ni ngumu kama hufanyi kazi.
Ni kweli.
Nikiamua nimwambie aondoke kwa nyumba yangu, ataenda wapi? Yaani mtu mvivu, hataki kufanya kazi, yuko kwa nyumba, mama anaenda kutafuta, yeye analeta mwanamke kwa nyumba. Mama anawakuta kwa kitanda kwenye tendo.
We.
Yaani, na ndio maana mimi husema hivi, ndugu yangu Mwangi.
Mambo mengine.
Unaona hata nyumba nyingi, wazee wengi, vijana wengi walio na ndoa, wavivu, wanajua kuzalisha watoto wengi.
Yes. Kabisa. Wengi sana, lakini kulea ni shida.
Kulea ni shida.
Manake hawezi akafanya kazi.
Alafu anajidanganya kila mtoto anakuja na sahani yake ama unga yake.
Wapi?
Nioneshe unga huyo mtoto alikuja nayo.
Wapi?
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe ufanye kazi upambane.
Fanya kazi, lisha watoto wako. Na ndio maana wamama wanayefanya kazi, ndugu yangu Mwangi, wanalea jamii, tuwaheshimu.
Kabisa.
Hawa mama wakifungua roho zao, unaweza ukalia.
Tuwaheshimu sana. Wanapitia mengi.
Chukua mfano ya huyu mama. Ananiongelesha akilia. Yaani ana kilio. Unaona amefika mahali anasema hataki kuambia watu wa familia. Maana hataki aibu. Na unajua harusi walifanya lini? 3 months ago.
3 months.
Miezi 3 iliyopita.
Sasa hapo kutakuwa na shida. Kama hiyo ni miezi 3.
Miezi 3.
Na wakikaa na yeye miaka 10 itakuwaje?
Sasa hiyo ndio inamuuma mama. Anasema hataki mtu yeyote ajue. Amenipata kwa YouTube, akachukua namba, ameanza kuongea na.
We.
Miezi 3 Mwangi.
Hey.
Na ni mama huyo akiwa kule. Walifahamiana huyo kijana. Baadaye ndiye baada ya kufanya harusi akamuita akamshughulikia.
Akuja wafanye kazi na yeye. Kuna dada amesema ya kwamba ile kilio iko na wale wamama ambao wameolewa na wazee ambao hawana kazi. Ni kilio kubwa Zile nyumba zimejaa vita na nini.
kabisa. Wanalia. Wanalia Na hao ndio unakuta Ndugu zangu, hatuwaingilii.
kabisa.
Hapo ulipo kwenye redio yako na unayenitazama, hatuwaingilii.
No.
Sisi tuna deal na hii roho ya uvivu.
Kabisa.
Mwangi, hao ndio nawakuta hata mama akienda chooni anataka kujua alienda wapi. Umetoka wapi? Akimuona mama na simu. Mimi najua mzee ambaye amehangaisha mke wake. Ni mvivu, lakini hataki kuona mke wake hata akiongea na simu.
Nani huyo mlikuwa mnaongea na yeye?
Ni nani huyo? Umechelewa, umechelewa wapi? Uvivu. Hawa mama wanateseka Na ndio maana tumeona maandiko yanasema shamba la mtu mvivu imefunikwa, imejaa miba.
Kabisa. Kabisa, mtumishi. Yes.
Sasa nyumba nyingi ina miba, Mwangi, kwa sababu huyu kichwa cha nyumba amekataa kufyeka.
Amekataa kabisa.
Ndio maana hakuna amani. Kitabu cha Mhubiri 9:11, mama 10.
Yes, msikilizaji, mtazamaji. Mhubiri gapi? 10?
9 mstari wake wa 10.
Yes, tukaweza kusoma pale na uendelee kutuma ujumbe wako wa maombi, msikilizaji, mtazamaji. Naona watu wengi sana wanatuma prayer requests zao, endelea kutuma pale na najua kwamba tutaweza kubarikiwa sana. Mhubiri 9 mstari wake ni wa 11, si ndio?
Yes.
11 Mstari pale wa 10.
Mstari wa 10, mstari wa 10.
Biblia nayo inasema hivi, mstari wa 10.
Yeah.
Lolote mkono wake utakalo pata kulifanya. Lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huku kuzimu adiko wewe.
Yes.
Aendako wewe.
Kule hakuna hekima, hakuna ushauri. Kule kuzimu mtu anaenda. Kwa hiyo hii inatuonesha nini?
Yes.
Mtu mvivu anaenda jehanamu.
Kabisa.
Kwa sababu imeanza vizuri. Rudia tena. Kile mkono wako unafanya nini?
Inasema hivi. Lolote mkono wako utakalo lipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako.
Kulifanya, Lifanye kwa nguvu zako.
Kwa kuwa hakuna kazi, wala shauri, wala maarifa, wala hekima, huko kuzimu, uendako wewe.
Kule hakuna kazi, wala shauri, wala maarifa, wala hekima huko kuzimu Unasikia?
Yes.
Kwa hiyo mtu mvivu unashauriwa, fanya kazi kwa bidii.
Ufanye kazi kwa bidii.
Maana usipofanya kazi kwa bidii, kule kuzimu Hakuna ushauri.
Yes. utaenda pale.
Hakuna nini? Hakuna hekima, hakuna kazi huko. Huko ni kulia na kusaga meno.
Kabisa.
Kwa hiyo elewa hivi, mtu mvivu anaenda jehanamu.
Kabisa. Manake huyu mtu mvivu yeye kazi yake pengine ni kukopa kopa, anakopa watu lakini hawezi akalipa.
Na hata tuna wandugu waliookoka wavivu.
Kabisa.
Wavivu Mwangi. Wako kanisani throughout.
Hao wanasema ni maombi tu.
Enda ufanye kazi.
Yes.
Huwezi niambia unashinda kanisani.
Wewe sio umeitwa.
Sio wewe umeitwa.
No.
Kuna wale wameitwa.
Yes.
Kuna wale huduma imewachukua. Wako pale full time.
Yes.
Sasa wewe uko kanisani na unatoka kwa nyumba na unasema namngoja Mungu. Unamgoja Mungu wapi?
We.
Mungu anataka uwe na bidii.
Utakuwa na shida mingi.
Enda mjengo. Na hawa ndio wanaharibu, wanatuharibia jina.
Kabisa.
Wanaharibu Kristo. Enda ukajifanyie kazi.
Right.
Maana Mungu anachukia watu wavivu. Unajua Mwangi, kuna watu wanaona, wandugu wanaona na wadada wanaonaga ati hawezi enda maybe kwa mjengo, ati inaharibu heshima yake.
Watu watanionaje?
Wewe unajali kile watu wanasema?
Hapana.
Hawa watu hawajui unachopitia. Mwangi, tutakuja kuongea siku ingine kuhusu hatari ya roho za wanadamu.
Yes.
Hawa watu ni hatari. Kwa hiyo unahitaji kufanya kile unachofanya kwa sasa kwa bidii.
Right.
Kwa sababu jehanamu hakuna raha. Na hii imetuonesha Mwangi, mtu mvivu
amegojewa na jehanamu. Kabisa.
Tunapaswa kuwaiga wazazi wetu wa imani.
Yes.
Tuangalie na wao walikuwa namna gani. Biblia inatuambia aje katika kitabu cha Waibrania 6:12?
Yes, Waibrania msikilizaji 6 mstari wake ni huo Wa 12, Biblia inasema hivi: ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi,
Yes. Naam. Ili msiwe wavivu, Aha.
wafuasi wa hao walizirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Na nitarudia tena, inasema hivi: ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi
Rudia. Msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao
wa hao wazirithiao
wanaozirithi
ahadi kwa imani na uvumilivu.
ahadi kwa imani na uvumilivu.
Yes.
Kwa hiyo kuna ahadi ambayo Mwangi tutaipata kwa kuvumilia.
Kabisa. Kwa kuvumilia.
Vumilia kwa kupiga viatu rangi.
Yes.
Vumilia kwa kufua hapo unapofua. Vumilia kwa hiyo biashara yako. Usiwe burden kwa watu.
Kuna watu, mtumishi wa Bwana, hawana ile kuvumilia. Yaani akianza kazi hata kabla ishike na watu waijue, ameiacha, ameanza ingine.
Mwangi, hiyo ni tabia ya mtu mvivu. Tabia. Na ndio maana mimi husema hivi, chochote kinachoanza ama unaanzisha bila Mungu huwa kinaisha bila Mungu.
Yes. Kabisa.
Na kile unachoanza na Mungu kitaishia na Mungu.
Kabisa.
Sasa watu wengi wanaanza vitu bila kuhusisha Mungu. Mimi nimeona hata pale kanisani nachunga, unasikia tu mshirika ameanza biashara na hakukuambia, of which sio mbaya, lakini anakuja kukutafuta wakati haiendelei.
Ama wakati inaisha.
Sasa ndio hiyo, ndiye anakuja kuambia, unajua dadi, biashara yangu haifanyi vizuri. Unamwangalia kwa sababu hakumkabidhi Mungu.
Yes.
Unajua wengine wanadhani akija tu kukuambia ombea kazi yangu ni sadaka unataka.
By the way.
Unajua ndugu yangu Mwangi, wacha nisaidie watu hapa. Wewe unayenisikiliza na unayenitazama kwa media yote ile. Watu husema kanisa ni biashara. Nataka niwaambie hivi, kama ni biashara, nenda ukajaribu.
Enda ujaribu. Ujue ni mzigo mzito huu, ni kazi gumu.
Ya pili, wewe unaona watu wanatoa sadaka. Sasa swali challenge nitakuachia msikilizaji wangu. Wewe utoa sadaka pesa ngapi ukienda kanisani?
Exactly.
Hiyo 50 unayetoa ama shilingi 10 uliyetoa, ebu angalia kwa watu 50 mlio kanisani. Hawa watu 50 sio kila mtu ametoa. Wengine hawatoi sadaka.
Na wewe mwenyewe umetoa 50.
Wewe umetoa 50. Sasa jiulize kwa watu kama 15 waliotoa sadaka ama 20 waliotoa. Ujue wengine hawajatoa hiyo 50. Ni pesa ngapi?
Hata unakuta hata haifiki, haiwezi kafika hata 1000.
Msione, ndio tunakubali kuna watumishi wanafanya vituko pale.
Yes.
But sio kila mtumishi. Kuna wale wameitwa na Mungu.
Ni kweli.
Kuna wale wanaogopa na kuheshimu mwito ambao wako nayo. Kwa mfano Mwangi, ukielezwa, mimi hutumia sana hela zangu mimi kufanya vitu kuliko kile hata washirika wanatoa.
Yes. Yes.
Mimi huona Jumapili zile pesa hata natumia, mtu anakuja kwambia niko na hii shida, niko na hii. Na Mwangi, inabidi unaguswa na Mungu asaidie.
Unatumia pesa yako.
Ukiangalia ile kile ambacho kimetolewa kwa kikapu, unapewa na treasurer wa ile record. Yani unasema kama ndio ulikuwa unategemea, ungekuwa ulikufa njaa kitambo ama umetoroka.
Ni kweli.
So tunahitaji kutia bidii. Sasa kuna urithi. Kuna urithi ambao upo tunapokuwa na uvumilivu kwa kile tunachofanya, maana hapo Mungu anakuja na anakuinua. Wacha tuangalie, tumalize na hii verse, alafu tuweze kwenda through maswali zao katika kipindi cha pili.
Alright.
Methali 6 mstari wa 6 hadi 11. Methali 6.
Exactly. Tukaweza kuingia pale katika Methali 6 mstari wake ni wa 6.
Yes.
Yes. Biblia nayo inasema hivi. Ewe mvivu, mwendee shungu.
Ewe mvivu, mwende chungu. Ant. Huyo ni ant.
Yes. Zitafakari njia zake ukapate hekima.
Tafakari njia za huyu mdudu. Yani
Unatumwa kwa ule anti, yule mdudu mdogo sana.
mtu Mvivu anatumwa kwa mdudu. Yaani siuone tu Mungu alivyodharau uvivu.
Uvivu. Manake mtu ni mtu, mtu IQ yake iko juu sana, lakini anatumwa kwa ule mdudu mdogo.
Sasa kati ya mdudu na wewe mwanadamu, nani wa maana?
Ni mwanadamu.
Lakini kwa hii huyu mdudu amekuwa wa maana kukushinda wewe mtu mvivu.
Uvivu ni bure kabisa.
Rudia tena.
Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima.
Ewe mtu mvivu, mwendee chungu, angalia njia zake, utapata hekima kwa kuangalia njia zake. Twende chini.
Kwa maana yeye hana akida,
Hana mlinzi, wala mtu anamsimamia, wala mtu mkuu.
wala msimamizi, wala mkuu. Wewe lazima usimamiwe pale.
Wewe lazima usimamiwe ndio ufanye kazi.
Yes.
Lakini huyu mdudu, huyu sisimizi, huyu siafu, hana mlinzi, hana akida, lakini unaambiwa angalia hekima aliyo nayo.
Kabisa. Exactly.
Angalia wewe mtu mvivu, upate hekima.
Upate hekima. We.
Sio tuliona pale kuzimu hakuna hekima.
Yani
Sasa hapa anakuwa referred kwa
We kamdudu kadogo tu kakufunze.
kakufunza.
Yani kana hekima kubwa hivi.
Yani wewe uvivu ni mbaya.
We. Kabisa.
Yani uende kwa mdudu akufunze. Msikilizaji wangu, kataa roho ya uvivu.
Kabisa.
Yani Mungu anakuelekeza kwa mdudu akufunze hekima.
You can imagine.
Aha, hebu endelea chini.
Inaendelea kusema hivi, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua.
Naam, aha. Huyu mdudu anajiwekea chakula wakati gani?
Wakati wa jua.
Ndio maana tunawaona kwa manyumba zetu. Ukiangusha chakula usiku unakuta ndio hao wanachukua, wanajua kuna mvua inakuja.
Wakibeba. Yes. Exactly.
Na mvua ikinyesha hawataweza.
Hawataweza kwenda kutafuta chakula.
Yani ana hekima.
Yes.
Lakini mtu mvivu amekuja mikono katikati ya miguu,
Ili akaweza kulala, pate usingizi.
alale kidogo. Aha, endelea.
Inasema hivi. Aha. Hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Anakusanya chakula wakati anaona utele, anaweza kusave.
Wa mavuno. Yes.
Mtu ambaye ni mvivu hawezi kusave. Yeye akipata sahi hata 1000 yote, kesho anakutumia message.
Anakula yote. Hana chochote.
Hana chochote. Yani hajui. Kama wewe sio mtu wa kujua kusave, omba Mungu akukomboe na roho ya uvivu.
Kabisa.
Aha.
Ewe mvivu, utalala hata lini?
Ewe mvivu, utalala hata lini?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Swali baada ya lingine. We mtu mvivu wewe.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwangi, mtu mvivu anapenda kulala. Amka, toka kwa huo usingizi, toka kwa hicho kitanda, nyanyuka kutoka kwa hiyo kiti, anza kufanya kitu.
Yes. Exactly.
Mama, hata vyombo hujaosha kutoka asubuhi. Ile stocking ulilala nayo kwa kichwa ndio bado uko nayo mpaka sasa hivi,
Mwingine ni kutembea hapa na pale tu mushenee huko.
mpaka slippers inatoboka. Na ameacha sufuria na makoko ya ugali.
Kabisa.
Akishajua masaa ya mzee imekaribia, ndiye anajifanya busy. Mzee anaingia anasema, hai, kwani nyumba haijaoshwa? Anasema, unajua leo mtoto amenisumbua. Alikusumbua wapi? Si ulikuwa pang'ang'a?
Wapi? Yes.
Si ulikuwa umeenda moshene?
Yes.
Umeketi tu hapo tu na mama jirani mnaongeza watu. Aha. Jifunze na chungu.
Mstari wa 10 unasema hivi, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Yes. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado unakunja mikono upate usingizi.
Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Umaskini wako huja kama mwizi na uhitaji wako. Siku zote huyu mtu ana mahitaji mingi,
Ni mtu anahitaji, mwenye mahitaji. Hata kanisani mkisema mtu ako na hitaji, lazima aonekane kila wakati.
lazima yeye ndiye atatokezea, anaombewa.
Manake hana chakula, hana nini, school fees, whatever.
Hana. Na Mwangi, watumishi wa Mungu pia tuheshimiwe.
Yes.
Hao watu wavivu wanatupea kazi ngumu.
Kabisa.
Unakuta ibada imeisha, mchungaji umechoka, Na umewaombea hapo, bado anakuja tu. Na bado Jumapili anarudi na the same same problem.
Yes.
Jifunze na huyu mdudu.
Unajua hata ukimwombea mtumishi wa Bwana, Mungu hata kuja kumfanyia kazi. Ni yeye tu ataamua kufanya kazi, Mungu abariki kazi ya mikono yake.
Achukue hatua.
Yes.
Mungu hapendi wavivu. Mungu anapenda watu waliojitoa.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wa bidii wanabarikiwa. Watu wa bidii wanaona ukuu wa Mungu. Amen.
Watu wengi, mtumishi wa Bwana, ni wavivu. Kulingana na vile nimeona, watu ni wavivu sana.
Yes.
Watu hawataki kufanya kazi. Na kuna mtu mmoja ambaye ni mtumishi wa Bwana huwa anatufuatilia sana, Bishop usalimike sana. Amesema kuna kitu kuna vijana wa siku hizi wao ni wavivu, manake hawataki kufanya kazi, wao sio waaminifu. Unaona?
Kabisa.
Manake huyu mtu ambaye ni mvivu hata kuwa mwaminifu.
Hawezi.
Hawezi akaaminika.
Huwezi ukamwamini.
Hawezi.
Hata ukimtuma sio rahisi ya kurudishia change.
Yes. Yes.
Hawaaminiki. Asante mtumishi wa Mungu.
Yes.
Watu wavivu, alafu ni wakatili.
Kabisa.
Vichwa ngumu. Always anaona kwamba ako right. Uvivu ni mbaya. Mungu atuondolee uvivu.
Hata kuna mtu anauliza, anasema ya kwamba kwa nini wale wazee wavivu huwa wanapenda vita hivyo na ni vichwa gumu?
Si nimesema ni vichwa ngumu.
Yes.
Unajua kwa sababu ana feel okay, kama ni mama unaona ukitoka anaanza kukushuku. Yaani wakati mwingine unakuta Mwangi kile huyu mzee hufanya, anadhani wengine mke wake anafanya hivi.
Yes.
So uvivu ni mbaya. Mungu asaidie tu akina mama.
Yes.
Na pia wazee, maana pia kuna wazee wake zao ni wavivu.
Kabisa.
Mama anaweza hata zile pilo za nani? Zile pillow cover. Hawezi kuzibadilisha.
Hawezi.
Ndio maana homa haishi kwa hiyo nyumba. Zingine tunaletewa tukemee mapepo, kumbe ni uchafu.
Kumbe ni uchafu.
Muulize aliosha chini ya kitanda lini. Hiyo ni sehemu ambayo haioshagwi. Homa itaisha lini?
Haiwezi kaisha. Yes, kuna huyu mwingine pia anasema ya kwamba siku hii mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki sana kwa kutuelimisha, manake wengi ni wavivu kabisa. Ehe, asante sana ndugu Douglas. Douglas ni rafiki yangu sana, ni muuzaji wa magari huyu.
Mungu
Mungu ambariki sana. Kuna mwingine hapa anasema ya kwamba praise the Lord, Mwangi wa video na Reverend Njihia. Mwangi, huwa anafurahia kwa vile unafanya kazi yako kwa bidii. Mungu awabariki sana hapo Githima Kiamba FM, na Mungu wetu ataweza kubariki kazi ya mikono yenu.
Amen.
Amen. Asante sana. Kuna huyu mwingine pia anasemaje hapa? Anasema ya kwamba vijana wake, yule mdogo ako na miaka 35, wao hawajao, hawawezi wakaoa, mpaka kufua ni shida, ni wavivu kweli.
Ona sasa. Ona sasa. Yaani hata kufua ni mama awafulie. Mungu atusaidie.
Na anasema ni wenye fujo sana.
Wanakuwaga wakatili. Ukimwambia hata abebe maji aingize ni fujo.
Ni fujo. Kuna huyu naye anasema ya kwamba kuna ndugu yake yeye anasemaga ya kwamba hawezi akafanya kazi gumu. Anataka kazi tu rahisi rahisi.
Asubiri tu hiyo rahisi.
Asubiri tu hiyo rahisi. Asante sana msikilizaji wetu na mtazamaji mahali popote ulipo. Unaendelea kutegea kipindi inayojulikana kama Sauti ya Neema. Tunaongozwa naye mtumishi wa Bwana Reverend Peter Njihia kutoka Greater Works International. Na sasa nataka sasa tukaweza kuingia katika awamu yetu ya pili ya prayer request na pia kusoma pia maoni yako, na Mungu wetu atakubariki. Kwa hivyo endelea kutuma pale kama uko na prayer request yako ama jambo ambalo ungetaka mtumishi wa Bwana akaweza kulipeleka mbele zake Bwana, ukaweza kunitumia ni 0708 302 580, ama pale katika mtandao wa kijamii Facebook Live unaweza kuandika pale, nitaweza kulisoma, na najua kwamba ukiwa na imani, najua ya kwamba jambo litaweza kutendeka. Pia naona kuna wale ambao wanashuhudia kwa ajili ya yale maombi ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa na mtumishi wa Bwana. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, lakini tukue na mpito kidogo. Saa hizi ni saa 1 na dakika 7. Saa 1 ya jioni na dakika 7.
Yote hujua. Tukiomba kwa Baba, yeye maombi yasikia.
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba hukwambata mikononi, dua atasikia.
Yes, wimbo unaojulikana kama Yesu Kwetu, wake Mtume Alexander Jonde. Karibu sana msikilizaji, mtazamaji, tunaendelea vizuri sana hapa Githima Kia Aba, 99.9 FM Kayole na vitongoji vyake, mahali popote ulipo kwenye dunia mzima, pale katika mtandao wetu wa kijamii Facebook Live, Githima Kia Aba live page. Kwenye page yetu ukaweza kufuatilia pale, ukaendelea kushare, na Mungu wetu akubariki sana sana. Naona watu wengi sana ambao wameendelea kutuma ombi lao ama prayer request zao, tutaweza kuzisoma pale kwake mtumishi, lakini kile tu huwa nakuomba ni ya kwamba ukuwe tu na imani, najua ya kwamba Mungu wetu ataweza kutenda, na najua ya kwamba utakuwa na ushuhuda wako, manake Mungu wetu lazima ataweza kukutendea katika jina la Yesu. Mimi naitwa Mwangi wa Video. Tuko naye mtumishi Reverend Peter Njihia kutoka Greater Works International, kule eneo la Utawala, Githunguri Utawala. Saa hizi ikiwa ni hiyo saa 1 na dakika 11. Mtumishi, moja kwa moja sasa nataka sasa tukaweza kuendelea na nikaweza kuyasoma ombi ambao wameweza kuandika pale, na najua tutaweza kubarikiwa. Lakini kuna dada amefurahia sana hapa, anasema ya kwamba Mungu wetu ameweza kutenda. Alikuwa na ombi fulani, nakumbuka alikuwa ametuma ujumbe ile wakati mwingine tulikuwa tunaombea wasikilizaji.
Naam. Okay. Okay.
Akasema ya kwamba alikuwa na ombi fulani, manake kuna jambo alikuwa alitenda na alikuwa anahitaji fedha mingi. Lakini anasema ya kwamba Mungu aliweza kulitenda, aliweza kutenda, akaweza kupatiwa tenda mahali, akapatiwa kazi kubwa na akalipwa vizuri, akaweza kumaliza lile alikuwa alifanye
Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Na Mungu amfungulie milango zaidi ya tenders.
katika jina la Yesu.
Amen.
Yes, pia Mama George kutoka kule Gatundu, alikuwa nakumbuka sana akisema ya kwamba mume wake aliokokea kwenye kipindi hiki.
Aliokoka, nakumbuka.
Anasema ya kwamba Mungu amewabariki sana.
Hallelujah.
Hata anasema ya kwamba sasa mambo imeanza kwenda vizuri, manake mzee aliweza kumkubali Yesu
Na itafanyika makubwa kwa jina la Yesu Kristo.
kabisa. Yes, hata anasema ya kwamba kijana yao aliweza kupata kazi, aliweza kuajiriwa na serikali.
Amen. Amen. Jina la Yesu lipewe utukufu.
Amen.
Amen. Amen.
Mwingine pia anasema ya kwamba I thank God, Mungu awabariki sana.
Aha. Amen.
Mumekuwa mkisimama na sisi kwenye hiki kipindi. Mungu wetu ni mwema, ameweza kufanya. Nilikuwa na biashara ya duka, lakini haikuwa inafanya vizuri, nikabadilisha. Mungu akanipatia idea, sasa nauza maguo na inaendelea vizuri sana kabisa.
Na Mungu aibariki zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Aha, mwingine pia anasema ya kwamba kijana wake aliweza kuokoka na akaacha kuvuta bangi na madawa za kulevya.
Wow. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu wetu akaweza kuinuliwa.
Asante Yesu.
Tunashukuru Bwana sana.
Amen.
Naona watu wengi sana ambao wameweza kutuma prayer request zao. Kuna huyu anaitwa Wairimu from Nyado.
Okay.
Wairimu ni yule ambaye huwa anatufuatilia every day na masaa yote lazima akuwe hapa.
Okay. Yeah. Aha.
Anasema ya kwamba praise God, nikumbuke nipone kabisa. Ni kama amekuwa hakuwa nafuu sana, lakini sasa anasema ya kwamba ukaweza kumkumbuka, akaweza kupona.
Baba, tunamuinua Wairimu mikononi mwako.
Yes.
Umesema utarudisha afya zetu. Mrudishie afya yake.
Katika jina la Yesu.
Tunaomba uponyaji kikamilifu. Tunakemea roho ya magonjwa na udhaifu kwa mwili wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Baba, akiamka asubuhi, mwili wake uwe uko na nguvu na hiyo shida liwe Toweka kabisa. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Katika jina la Yesu. Amen, amen.
Amen.
Na kabla nisahau, mtumishi wa Bwana, kuna kijana alikuwa amesema ya kwamba yeye hujitambua ya kwamba yeye ni mvivu, lakini amejaribu kuacha hii uvivu, ni kama anashindwa.
Aha. Aha.
Anasema hata akiingia kazini anasikia mikono imelegea, mwili hutaki kufanya kazi.
Aha. Okay. Ninashukuru Mungu kwa sababu ametambua.
Yes.
Ndugu yangu Mwangi, Jumamosi ijayo nitakuwa nafundisha tabia. Tabia ambazo zinakuonesha kwamba we ni mvivu. Sababu kuna mtu anaweza akawa mvivu na hajui.
Lakini hajui.
So hizo tabia tutaziona. Sasa huyu ninapendezwa ndugu yangu Mwangi ame-identify shida yake.
Yes.
Na kitu cha pili ninapenda naye, huyu sio mvivu kwa sababu anafanya kazi. Lakini akienda kazini anasikia nguvu inaisha, ile moral haipo.
Haipo.
So huyu sio mvivu, huyu ako chini ya mashambulizi.
Oh.
Ako under demonic attacks ambazo hazitaki kumuona anafanya kazi.
All right, all right.
Maana mtu mvivu hapendi kazi. Lakini kuona anaweza enda kazi, then anaanza kusikia hana ile nguvu, anasikia roho ya kazi imeondoka, anashambuliwa.
Aha.
Kwa hiyo kuna nguvu zinapigana naye. Wacha tumuombee, Mungu amrudishie moyo. Baba, katika jina la Yesu, tunamuombea huyu ndugu mwenzetu.
Yes.
Baba, tunaomba leo hii kila nguvu za giza, kila mapepo yasiyotaka kumuona anafanya kazi na kujiendeleza, tunaamuru mapepo kumwachilia.
Yes. Katika jina la Yesu.
Yawe anatoka kwao nyumbani, yawe ni maroho yanakimbia kwenye damu, tunamtenganisha naye leo hii katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaomba damu ya Kristo Yesu kumtakasa na kumpa nguvu tena.
Yes.
Kuanzia leo kampe moyo wa kupenda kazi. Kile anachopata atafanya kwa bidii. Kwa jina la Yesu tumeomba. Hiyo imeisha hiyo.
Amen, amen. Katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna dada fulani hapa anaitwa Penina, anasema ya kwamba angeomba tukaweza kumwombea ndugu yake ambaye ako kwenye mateka ya roho ya ulevi. Na sasa anasema ya kwamba ako na miaka 45 lakini hawezi akaoa.
Penina, hakuna kitu kinamshinda Mungu. Leo tukiwa kwa hii studio, ninatangazia ndugu yako ya kwamba Mungu akamfungue.
Yes.
Tunavunja roho ya ulevi ndani yake. Madhabahu ya ulevi ikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunamuombea ya kwamba fahamu zake zitarudi na ataoa na atapata watoto. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen, amen.
Amen, amen.
Kuna huyu naye anasema ya kwamba yeye hufanya kazi madhabahuni, lakini anasikia ni kama neema inaisha. Neema ya kuwa kanisani ni kama inaisha. Lakini amesema jina niweze kulibana.
Ficha.
Kwa hivyo ni vyema ukaweza kumuombea. Yeye ni ndugu. Anasema ya kwamba hana neema tena.
Sasa mojawapo ya kile ambacho kinaonesha mtu kuwa na roho ya uvivu ni wakati mwingine Mwangi unapata mtu kile alichokuwa anapenda kukifanya, roho inaondoka.
Oh,
So kwa huyu inawezekana pia ni mashambulizi. Shetani hataki atumike kwa yale madhabahu. Wakati mwingine adui anaweza mtoa mtu. Na pia yawezekana Mungu anataka kumuondoa. Huenda hayuko yale madhabahu wakati neema imeisha. Mwangi, kuna watu wanakuja kwa maisha yako hata kanisani kwa kipindi fulani.
Kwa kipindi fulani. Right.
Na kipindi hicho kikiisha wataenda.
Neema ikiisha imeisha.
Imeisha. So kile ningependa kumwambia huyo ndugu, aangalie huenda ni neema imeisha. Ama aombe Mungu aangalie isije ikawa ni mashetani anataka kumuondoa wakati Mungu anataka kumuinua.
Alright.
Baba, tunamwombea ndugu yetu, ukampe hekima.
Yes.
Ukampe macho ya ndani. Wacha akajue mapenzi yako. Ikiwa ni mapenzi yako mfalme, Bwana Yesu utamuelekeza.
Yes.
Ila ninamuombea leo hii, ule upendo wa kwanza ukarudi ndani yake, akakutumikie kwa furaha.
Yes.
Kwa jina la Yesu nimeomba. Na pia Mwangi, nikiongezea kwa huyu na kwa msikilizaji wangu, Wakristo wengi wakati furaha ya wokovu imeondoka, atakuta ugumu kumtumikia Mungu.
Amen, amen. Yes.
Na ndio maana Daudi anasema katika Zaburi ya 51, nirudishie furaha ya wokovu.
Oh, okay. Ya wokovu wangu.
Kwa hiyo ukipoteza furaha ya wokovu, hata mhubiri akipoteza furaha ya wokovu, Atatumikia Mungu kama mtu wa kawaida, lakini moyo haupo.
Mhm. Aha.
That's why unaona Wakristo wengi leo hawaombi, kwa sababu the joy, ile furaha haipo.
Alright. Mm.
Ndio maana Biblia inasema furaha ya Bwana ni nini?
Haipo. Mhm.
Kwa hiyo ni nguvu zako.
Ni nguvu zangu.
Kwa hiyo hautakuwa na nguvu wakati hakuna furaha.
Mm.
Kwa hiyo furaha ikitoweka ya wokovu, mtu anaona
Ehe. Kazi inakuwa gumu sana.
inakuwa ngumu.
Alright.
Tutakuja kuongea kuhusu furaha ya wokovu.
Okay. Thank you so much. Kuna huyu sisa anaitwa Naomi anasema ya kwamba ukaweza kumwombea Mungu kwa manake jambo lote ambalo anaenda kufanya, akianzisha jambo lazima litaisha. Ni kama mikono yake iko na shida.
Hiyo ni roho ya utasa ya mikono.
Mhm. Okay.
Mikono imefungwa. Mimi ningemshauri ya kwamba amuhusishe Mungu kwa kila kitu.
Mhm. Ehe.
Kabla aanze jambo lolote lile, amuhusishe Mungu na ajue mapenzi ya Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ninakuombea itakuwa salama nawe. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea Naomi, mikono yako ikafunguke.
Mm.
Na kama vile inavyosema Biblia, kile utatia mikono yako kufanya kitafanikiwa.
Yes. Mm. Mm.
Kutoka leo tunaachilia upako wa kufaulu kwa mikono yako.
Mm.
Roho ya utasa na uchawi kwa mikono ikakuachilie katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Amen.
Yes, kuna huyu naye anasema ya kwamba ukaweza kumwombea bwanake ambaye amekuwa katika roho ya ulevi, vita na uvivu. Hey, huyu dada anaitwa Ann.
Baba, tunamwombea Ann, tunainua mume wake mbele zako.
Mm. Yes.
Roho ya vita, roho ya ulevi, roho ya uvivu, tunaamuru ikamwachilie huyu mzee katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Yes. Mm. Amen.
Huyu mzee ni mtumishi wako, tunajua na makusudi na maisha yake.
Mm. Mm.
Kutoka kwa hii studio Mfalme, tunamdai katika wokovu, tunamdai kwenye msingi, akaokoke na kubadilika na kutumikie kwa jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Amen.
Mwangi, huyu mume wake ni mtumishi wa Mungu.
Ehe. Ehe.
Cause napoomba namuona ameshika Biblia.
Wow.
Vita vyake ni vya kitumishi.
Mm.
Adui anataka kuharibu destiny yake, ila Mungu yupo.
Mhm. Mhm.
Amen.
Amen, amen. Pia kuna huyu naye anasema ya kwamba ukaweza kumkumbuka, manake anataka kuanzisha biashara, lakini hapo beleni alikuwa ameanzisha ikaweza kuanguka. Lakini sasa shida sana, anasema ya kwamba hana kanisa, yeye haendagi kanisa. Ni dada.
Nitakushauri my sister, tafuta kanisa iko karibu na wewe.
Mhm. Mhm. Mm.
Tafuta popote pale, nenda mahali Yesu anahubiriwa na watu wanamwabudu katika roho na kweli, na utasaidika.
Mhm. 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 Mm. Yes.
Sasa kama kazi ya kwanza haikufaulu, hii itafaulu, maana tunaanza na Mungu.
Mm. Mhm.
Baba, hii kazi tunaibariki.
Yes.
Anapoanza hii kazi tunatamka baraka, akafanikiwe, akabarikiwe.
Mm. Yes. Mm.
Ninaomba roho iliyoangamiza ile ya kwanza haitavuka naye tena.
Mm. Katika jina la Yesu.
Tunamtenganisha na hiyo roho katika jina la Yesu.
Mm. Yes.
Failure isiwe portion yake, bali akafaulu kwa hiyo biashara kwa jina la Yesu tumeomba.
Mm. Mm. Amen.
Amen.
Sijui mtumishi wa Bwana utaweza kuwashauri watu namna gani? Manake ninaona kuna watu wengi sana ambao waliweza kutoka makanisani mwao, manake walikwazwa na watu pale. Kuna yule anasema ya kwamba alikwazwa na mtumishi wa Bwana, na nakumbuka kuna siku ingine alikuwa ametuma hii ujumbe, lakini sikuweza kuusoma manake aliutuma ukiwa umechelewa, so sikuufikia.
Okay.
Na alikuwa anasema ya kwamba yeye alikwazwa na pastor wake mahali anasomaga kanisa, alikuwa anasoma manake alikuwa chini sana, na ikawa sijui walikuwa wanatoa 200. So naye mtumishi akasimama pale akamwambia, sasa wewe 200 ni kitu ya kusema uongezewe muda ya kutoa tena, ati uongezewe mwezi mmoja. Kasikia amekwazika. Na wengine wengi wanasema ya kwamba walikwazika. Sijui mtumishi hapa imekuwaje hapa?
Okay, kitu cha kwanza tasema my sister usimbebe ule mchungaji.
Mm.
Ni hekima ilikosekana.
Mhm.
Maana Biblia inasema katika kitabu cha Malaki ya kwamba kinywa cha kuhani kihifadhi maarifa, maana hapo ndipo watu huenda kutafuta ushauri wa Bwana.
Mm. Mhm. Mm. Ushauri wa Bwana.
Sasa ni ile maarifa na hekima ilikosekana.
Mhm.
Na jambo lingine, mimi najua kwamba Mwangi kanisani sio kila mtu ana uwezo.
Mhm. Mhm.
Hapana.
Mhm.
Na inahitaji hekima. Kama mtu anakuwa na wisdom, tafuta namna, Usimuattack mbele za watu.
Mm.
Achana naye. So hekima ilikosekana hapo na sio nzuri. Ila nataka nishauri wapendwa hawa ambao wengi wamekwazika, labda mtumishi, mchungaji alikukwaza ama mpendwa mnayeshiriki pamoja. Wacha nikuje kwa waliokwazwa na wale wapendwa. Unapokwazwa na mpendwa mwenzako kanisani na utoke kanisani, wewe ulichanganyikiwa.
Yes.
Hauna hekima. Huyu aliyekukwaza sio mchungaji. Huyu ni kondoo mwenzako. So unapaswa kuweka focus yako kwa mchungaji. Maana mchungaji ndiye anayekuchunga.
Kabisa.
Sasa sio kondoo. Ukiona ya kwamba unakwazwa na mshirika mwenzako na unahama kanisa, wewe ndio una shida.
Yes.
Mwangi, utakubaliana nami, mimi na wewe tunakwazwa kila siku.
Kabisa mtumishi, kabisa.
Mimi kama mchungaji ninakwazwa kila siku.
Yes, kabisa.
In fact hakuna, ni mara moja moja tu nikienda kanisani natokaga tu nikiwa nina furaha. Kwa mfano kama saa hii zile screen tunazotumia pale kubwa mbili zote ziliharibiwa, zimevunjika. Moja ili ujui vile walifanya ile Screen yake.
Screen yake.
Hiyo screen inataka 12,000. Aya, hii ingine ilichomeka the other Sunday. Unaona? Sasa zote. Na sasa hii inataka 6,500. Sasa zote kutengeneza hizi ni elfu ngapi? 16 na mia ngapi? Na 500. Na ni watu, sio watoto. So unakuta unaenda kanisa unakuta screen hakuna. Ukiulizwa unaambiwa imechomeka. Tunakwazika.
Challenges huwa ni kweli.
Unaona? Sasa siwezi kosa kwenda kanisani kwa sababu mshirika amenikwaza.
No.
Mimi najua aliyeniita ni mwaminifu.
Kabisa.
Na yeye atakamilisha kazi. Kwa hiyo wewe unayekwazika juu ya mshirika, wewe haujamachua. Na ngoja nikwambie, hakuna kanisa mzuri.
Hakuna.
Hakuna ushirika mzuri.
Yote utakuta kuna watu.
Na ukipata iko, nitakushauri hivi. Usiende. Usijiunge na wao.
Manake pale Kabisa.
utawaharibu. Ukijiunga na wao, utawaharibu. Wewe ishi, onesha Ukristo wako.
Yes. Yes.
Uwe mwanga, msaidie huyu.
Yes.
Lakini kama una shida na uongozi wa kanisa, that's another thing. Hapo unaweza ukaona badala ya kukaa kwenye laana ama kulaaniwa ama kushambuliwa, una uhuru wa kuondoka. Na mimi huwa naambia watu hivi, wakati una tatizo na uongozi wa kanisa, usiondoke kama mwizi.
Hapana.
Kama unajua hujakosea, enda kwa mchungaji. Mwambie mchungaji, mimi naona muda wangu wa kukaa hapa umeisha. Naomba uniombee maombi ya baraka. Kama ni mtu aliye na roho wa Mungu, atakurelease. Na hata asipokurelease na umemwambia, una baraka. Lakini ukiondoka kienyeji, wewe hata ukikutana na mchungaji njiani hutamsalimia.
By the way.
Juu tayari ushaingiza chuki.
Kabisa.
Na ukimuona hata unaweza ukatoroka. Sasa tayari maisha yako iko kwa shida.
Hata utaanza kumnena vibaya.
Vibaya. Lakini kama alikurelease, nakwambia hata mkikutana njiani mtakunywa chai.
Kwa wengine.
Maana hakuna ubaya.
Kabisa.
So ushauri wangu ni kwamba mtu angalie kama ni uongozi wa kanisa, basi omba Mungu akuelekeze kwingine. Na utoke kwa uzuri.
Yes.
Usitoke kushambulia ulikotoka. Nenda. Na kama ni mshirika mwenzako, mimi sikushauri utoke.
No.
Enda kwa uongozi wa kanisa, shida itatuliwe. Hapo ni sawa.
Kabisa.
Lakini kama una amani na uongozi, usiondoka peacefully. Lakini wengi wa hawa wanayesema Mwangi, mimi nitakwambia ni kukosana na washirika wenzao.
Ondoka tu pole pole.
Sasa wewe unakosana na mshirika ambaye siye mchungaji.
Yes.
Na Biblia inasema nani atatoa hesabu yako? Ni mchungaji wako, sio kondoo.
Ni mchungaji wako. So inaonyesha mpaka wewe hujakomaa.
Haujakomaa.
Yes.
Wewe bado ni mchanga. Maana kuna dhoruba, kuna mawimbi.
Kabisa.
So kama ulitoka kanisani juu ya mshirika, mimi nitakushauri rudi. Maana ule ni mchungaji wako. Lakini kama ni uongozi wa kanisa, una shida na mchungaji, una shida na viongozi wa kanisa, na umejaribu kusolve imekuwa ngumu, please ondoka kwa amani. Na unapoondoka, usiwahi ongea na kushambulia huko. Wewe nenda kwa amani.
Alright. Hata kuna mtumishi wakati unashauri hivyo, amesema pia ni vyema ukaweza kushauri wale ambao wanahudumu pale kanisani.
Yes.
Wengine ni wacheza vyombo, matechnicians na whatever. Anasema ya kwamba kuna wale wamekuwa na tabia Ya kwamba hawako pale kwa sababu wako kwenye huduma, unaona? Lakini mwingine ako pale manake pengine kuna hela fulani anataka atengeneze. So unakuta mwingine Sunday hutampata, utashtukia hayuko manake kuna mahali pengine aliitwa na anapewa mshahara mzuri. Anatoka tu anaenda.
You see, Mwangi, hiyo ndio challenge kubwa tunapitia, especially kwa vijana wetu wa mziki, wa keyboard na hizi vitu vingine.
Wa keyboard na wale ambao wanaongoza uimbaji. Yes.
Inakuwa wakati mwingine ni vigumu kuwaamini, kwa sababu huyu mtu hayuko pale kwa huduma, yuko pale kwa sababu ya kile kitu anakipata.
Yes.
Na akiona labda Jumapili ijayo ameitwa mahali atapata zaidi ya ile, anaondoka anaenda. Na kitu cha kwanza utakuta na vijana huwa hawakui kiroho.
Kabisa.
Maisha yao inakuwaga imechanganyikiwa. Na nilikuja kujua hii ni mashambulizi ambaye adui hupiga kanisa nayo. Kwa sababu katika uimbaji ndio sehemu ambao idara ya uimbaji ndio sehemu ambao Mungu ameweka macho yake pale. Unaona?
Yes.
Lakini sasa adui hataki hiyo. Atamfanya kijana ambaye alikuwa mzuri, anaingiwa na roho, hawezi kusubmit. Na ndio hawa wanamuziki wengi waulize baba yao wa kiroho ni nani?
Hawana.
Hawana nyumbani.
Hawanaga.
So ni mashambulizi pia katika idara hiyo. Kwa hiyo mimi kitu ningewashauri hawa wanamuziki na hata waimbaji hawa ya kwamba ni vizuri kusubmit. Elewa maono ya mchungaji. Wacha kuona pesa ya leo. Angalia kitu ambacho utakipata. Unaona Gehazi? Gehazi alipoteza opportunity ya yeye kubeba triple anointing ambayo ilikuwa angeipata. Unaona Elisha alipata sehemu maradufu. Kwa hiyo je, yeye Gehazi angepata mara ngapi?
Angekuwa so powerful.
Aliipoteza kwa sababu ya nini?
Kabisa.
Ya pesa.
Mali tu ya hapa duniani.
Si alifuata Naaman na akaenda kudanganya.
Akaenda kudanganya.
Na alipochukua aliambiwa ile ukoma ilikuwa kwa Naaman itakupata.
Alipata ukoma.
So hii ni roho mbaya.
Lakini huwa anauliza hivi, mtumishi wa Bwana, huyu mtu kama anataka alipwe, yeye atahudumu lini shwari?
Naam.
Atasimamisha nini asema ya kwamba nilifanya hii kazi?
Unajua ndugu yangu Mwangi, kuna huyu mhubiri alitoka, okay, alisema neno watu wakaamua, wakasema, wakamwataka.
Yes.
But to me alikuwa na make sense. Maana alisema kuna waimbaji sita wataja. Aliita mwingine kanisani kuja kuimba. Huyu alikuwa anataka 10 million. Alipwe ndiye aje ahudumu.
We.
Milioni 10. Huyu mwingine alikuwa anataka milioni 2. Mwangi, mimi kama Reverend Njihia, hata tukileta sadaka yote na fungu la 10 ya mwaka mzima, kwa hiyo huduma yangu hiyo inakuwa hatuwezi fika hata 200,000.
Yes. Ni kweli.
Wacha niongee ukweli.
Vizuri kuongea ukweli.
Sasa wewe ni kuita unataka 10 million.
Ati nataka 10 million. Ai. We.
Sasa si tutumikie tu Mungu.
Yes.
Atuinue. We nikikuita kuja kuhudumu, jua ya kwamba uko na nyumbani, hudumu nenda.
Yes.
Na kama nimekuita ndio ninajua ya kwamba umetoka mbali. Lazima nikugharamikie na nauli uliyokuja nayo na ya kurudi, na angalau uwe na kitu.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
But ni nyakati za mwisho. Mtumishi wa Mungu, asante kwa kutuandikia hii. Ni wakati ambao Biblia inasema watu watakuwa watu wenye kujipenda kuliko kumpenda Mungu. So mimi ningeshauri hawa vijana waokoke na wamtumikie Mungu. Kama ni pesa zitakuja na Mungu atawainua. By the way, anaweza kuwa anaangalia hiyo 5,000 anapewa hapo, na kumbe Mungu ameona huyu kijana atakuwa mwinjilisti mkubwa.
Yes. Kabisa.
You see, hawaoni hiyo, anaona ile pesa na inaisha. Tuendelee Mwangi.
Hata kuna mwingine ameuliza hiyo swali. Sasa lazima walipwe na hii ni kazi ya Mungu. Hata mimi nasema bure kabisa kabisa. Yes, kuna huyo anaitwa Clementina Urasa anasema naomba uniombee Mungu anipe nguvu za rohoni, pia neema ya wokovu naomba ishuke ndani ya familia yangu, ulinzi wa Mungu uwepo kwetu daima.
Baba, asante kwa mama yetu Clementina. Naombea jamii yake.
Yes.
Unajua kwa masiku nimekuwa nikiombea hii familia. Naomba kwamba Bwana utawajaza nguvu zako.
Yes.
Wokovu utakuwepo kwa hii familia. Baba utambariki.
Na akachangamke na kuwa na furaha ya wokovu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen, amen.
Amen.
Yes, dada Irene Jawa anasema ya kwamba naomba muombee kaka yangu, hapendi kazi, anategemea ndugu zake, tumtunze.
Baba, tunamwombea ndugu ya Irene pale alipo, roho ya uvivu tunaukemea ikamwachilie. Bwana, mpe moyo wa kupenda kazi na kuondoka kwenda kufanya vibarua. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen, amen. Huyu naye anasema ya kwamba anaombea ndugu yake ambaye ni mcheza keyboard mzuri sana, lakini amekuwa na hiyo roho ya kutagataga makanisa. Hana kanisa lake, anaitwa kila Sunday huku ako kule.
Na unakuta wanakuwa na sifa, wanakuja kuwa na sifa mbaya, msichana fulani na mimba fulani. Baba, tunamuombea katika jina la Yesu, hiyo roho ya kutangatanga imwachilie katika jina la Yesu, akasubmit chini ya spiritual father mali atakuwa na Bwana akaweze kutumikia.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen. Amen. Kuna huyu dada naye anasema ya kwamba angeomba ukaweza kumuombea, amekuwa na roho ya hasira sana, ambayo hata akiongeleshwa na mume wake anakuwa na hasira mingi sana. Na shida huyu ananiambia nini?
Hiyo itatoka.
Sasa hiyo ni nini sasa?
Mwangi, kabla nimuombee, nakumbusha, wacha niseme inaweza saidia hawa wanamuziki.
Yes.
Mimi nilipookoka 1992, Mungu akanisaidia nikiwa kanisani nikaanza kucheza keyboard.
All right.
Mimi hucheza keyboard, nacheza gitaa.
Okay.
Na ninakumbuka siku zote nilikaa nikiwa nimestick kwa kile nilikuwa nafanya. Kama niyo vyombo, mimi ndio nilikuwa naunganisha vyombo na nini. Hebu angalia Mwangi, mimi sikuwahi ondoka, nilisubmit chini ya ule mchungaji. Nilikuwa mwaminifu.
Yes.
Na kutoka hapo, nikiwa hapo ule mchungaji akaona, akanichukua kama interpreter wake. So mimi nikawa interpreter wake, anahubiri na Kizungu na translate na Kiswahili.
Yes.
Leo mimi ni nani?
Leo ni mhubiri mkubwa.
Na ningekuwa na roho ya kutangatanga,
Ungekuwa tu pale tu unahangaika.
singekuwa na msingi.
Hata ungefanyika chochote. Ungekuwa tu mtu ambaye ni wa kusumbua.
Saa zingine hata kanisani nikishika keyboard, unajua leo hii mikono imekuwa mzito. Sasa siwezi fanya vijana wakiwa hapo. Sasa hata ni jana nimebeba bass guitar, nimeenda nayo kwa nyumba, niwe nacheza kwa nyumba, angalau mikono iamke, izoee.
Izoee tena.
But angalia, siwezi, nikishika huo wanashangaa kama ni mimi. Unaona, maana kulingana vile wanavyonijua, wengi hawaamini kama ninajua kucheza hizo vitu.
Yes. Yes.
Lakini nilikaa nikanyenyekea, Mungu akaniinua. Nitamwambia huyu kijana mwanamuziki, iwe wewe ni mwimbaji umetoa wimbo wako, iwe wewe unacheza vyombo, tafadhali Jumapili kaa chini ya mchungaji wako, anakuhitaji.
Yes. Yes. Yes.
Na kama unataka kwenda mahali katikati ya wiki, mwambie mchungaji, mimi naenda mahali, akuombee.
Yes.
Lakini wengine hata anaenda hiyo kanisa Mwangi na anaenda kudanganya, nimetumwa na salamu. Tumuombe. Alikuwa shida yake ilikuwa gani?
Huyu naye alikuwa ni hasira.
Hasira.
Ana hasira mpaka kwa mume wake.
Baba, tunamwombea dada yetu, roho ya hasira tunaamuru ikatoke ndani yake.
Yes. Jina la Yesu.
Tunakemea hiyo roho ya hasira kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asiwe na uchungu na mume wake tena kuanzia leo.
Yes.
Mungu akupe amani na upendo.
Amen.
Amen.
Kuna huyu naye anasema ya kwamba ukaweza kuombea mtoto wake msichana ya kwamba anakataa shule na kuigiza kwenye ulevi.
Tunamwombea mtoto roho ya kukataa shule, Baba ikaondoke. Roho inayepigana na hatima yake, destiny yake, tunaikemea katika jina la Yesu. Tunaomba huyu mtoto atasoma na atapenda shule. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Amen, amen. Kuna dada ambaye anaitwa Eliza Jau. Eliza Jau ni mmoja wale huwa anatufuatilia sana. Anasema anataka maombi manake yeye ako na maumivu katika mwili wake. Yaani yeye ni mgonjwa. Tukaweza kumkumbuka.
Baba, tunamuinua Eliza mbele zako. Maumivu aliyonayo tunaomba ukamuondolee.
Yes.
Baba, kwa kupigwa kwako Kristo tulipokea uponyaji. Tunaomba ukamponye.
Yes, Lord.
Ulituma neno lako likawaponya. Kupitia media hii Jehova, tunatangaza akapokea uponyaji, nawe na uzima.
Yes.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Yes, kuna huyu anasema ya kwamba hajui afanyeje, amelemewa na roho ya masturbation.
Hiyo imekuwa mingi, na hata nimekuwa na mwingine pia anasema inamsumbua. Amekuwa akitaka maombi. It's a spirit. Wacha tumuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakemea hii roho ya masturbation kwa huyu mpendwa. Tunaamuru ikamwachilie katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, hii roho inataka kuharibu hatima yake, inayetaka kuleta stagnation kwa maisha yake, ikaondoke leo hii na akawe huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Hiyo roho huwa inaleta stagnation.
Mtu hawezi akaendelea.
Hawezi akaendelea.
Right.
Inaweza ikamletea umaskini. Inaweza ikaleta rejection. Na inaweza ikamfanya hata akija kuolewa ama kuoa, ndoa yake isisimame. Tutakuja kuifundisha.
Hiyo ni ya maana sana mtumishi, maana yake ni kama imeenea sana.
Tutaifundisha.
Na najua kuna wengi sana wanalia umaskini, lakini ni wao wameharibu mikono yao.
Yeah. Na hata wameharibu uchumba wao. Juu unajua hii kitu nataka msikilizaji aelewe. You see, ndugu yangu, hata wale ambao wanaota Mwangi akifanya tendo la ndoa na mtu, alafu anaamka anakuta ni kitu kimefanyika. One thing wanapaswa kuelewa, wakati unapoona unafanya ndoa na tendo la ndoa na mtu, mnaingia kwenye agano. Sasa kama una masturbate mpaka unafika mpaka unamaliza, already kuna covenant imefanyika.
Right.
Sasa swali ni hii, hii covenant umeifanya na nani?
Right.
Umejiingiza na nani? Na ndio sababu wengine anakuwa na imagination. Ameona mwanadada, amejua mwanadada fulani labda, so anapofanya ile picha ya yule mwanadada ndio inakuja. So tayari unajua Yesu alisemaje? Atakayemwona mwanamke na kumtamani.
Amezini na yeye.
Haya, sasa ni wangapi wanazini hapa hivi?
We. Unaona mjamaa anamfuata na kwa macho hivi ana mpaka anakugonga mwingine.
Mpaka anakugonga. Alafu anakuambia sorry.
Mwingine hata gari inaingia kwa mtaro bwana.
Aha.
Macho inaangalia.
Hatari sana.
Yes, kuna huyu naye anasema hivi. Anasema watumishi wa Bwana, naomba mkaweza kuniombea, manake nikiwa nimelala kuna roho fulani imekuwa ikinijia ya kuona.
Yes.
Anasema anaona sijui mapepo. Sasa sijui ile mapepo ni ya aina gani, ama anasema ya kwamba yeye huvamiwa ama anaona mapepo akiwa amelala.
Okay, huyo ako under nani, spirit of witchcraft. Ako chini ya utawala wa nguvu za kichawi.
Alright.
That's why unaona anaona hizi vitu. Na hata ukiongea naye atakueleza. Baba, katika jina la Yesu, tunakemea anga yote ya kichawi kwa maisha ya huyu mpendwa.
Yes.
Kutoka leo nguvu za giza na maagano ya kichawi yakavunjike kwa maisha yake.
Katika jina la Yesu.
Tunaomba akapate amani na akapate usalama.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Amen. Pia aangalie sana, because ninapoomba ndugu yangu Mwangi, nasikia ninaona milango ya uganga, ya uganga. So kama ni mtu ameenda kwa waganga, basi atubu.
Labda pengine amefungua hiyo mlango.
Alifungua hiyo milango exactly. Aangalie sana. Na wengine unakuta labda hata ni wazazi walifungua kwa kuleta waganga nyumbani, mukachanjwa chanjwa. So leo hii anateseka.
Wa, ehe. Kuna huyu naye anasema ya kwamba kuna mtu anataka kumsaidia kwa mambo fulani ambaye huwa anayafanya. Huyu ambaye anataka kumsaidia kwa hela, lakini anasema ya kwamba lazima wakuwe na uhusiano wa kimwili ama wa kimapenzi, mtumishi wa Bwana. Sasa anaomba ushauri. Sasa utamshauri namna gani mtumishi? Na hapa naona pia utamshauri na pia italingana na vile yeye ata decide decision, uamuzi ni wake
Uamuzi ni wake. Ila sisi tutamweleza hivi, kama ni mwokovu asikubali kucompromise imani yake, kwa sababu ata compromise na huenda asipewe hiyo pesa.
kabisa. Ehe, ehe.
We.
What if huyu jamaa ni kitu tu anataka kwake? Hii ni majaribio imeletwa kwa sababu Mungu ako na kitu kizuri kwa ajili yake. Biblia inasema toroka, flee fornication. Atoroke na Mungu atambariki. Akubali aseme ya kwamba hataitikia. Unajua napenda Yusuf, nani, kina Shadrach, Meshach na Abednego walisema hatutakula chakula cha mfalme. Waliamua hawatakula, hawatajitia najisi.
Sorry.
Hawatajitia najisi kwa chakula cha mfalme. Naye ukiangalia Yusufu alikuwa na opportunity yote ya kulala na yule mama.
Kabisa.
Lakini alifanyaje? Alitoroka.
Akatoroka.
Na si alibarikiwa? Si alikuja akawa ni mkubwa hata kuliko huyo mama. So huyu mpendwa tungemshauri hivi ndugu yangu Mwangi, asikubali, atoroke. Huyo mtu ni adui wa shetani, anatafuta kuharibu kitu cha maana sana kwa maisha ya huyu binti.
Yes, kwa hivyo ni kumaanisha kwamba huyu tu anataka amharibie maisha yake,
Anataka kumharibia.
alafu ajiondoe.
Ndio hiyo.
Na nakumbuka kuna mtumishi mmoja tulikuwa tunaongea na yeye, naye akawa na mtu ambaye anamsupport kutoka huko ng'ambo, yeye anaishi huko ng'ambo.
Yes.
Lakini naye huyu anakuja kutoa watu kanisani na mambo machafu, manake anamsaidia.
Yeah.
Unaona, unakuta ya kwamba watumishi pia huwa wanaanguka kwenye mikono mibaya wakati mwingine.
Kabisa, kabisa.
Kanisa inakuja inaharibiwa.
Kabisa.
We, ni vizuri mtu akuwe makini sana, amakinike.
Mungu atusaidie.
Kuna huyu naye anasema ya kwamba tukaweza kumkumbuka, manake anaenda interview hii wiki, siku ya Jumatano, ili Mungu akaweza kumshindania.
Aha. Ninaomba kibali kwa maisha yako. Baba kampe kibali.
Yes.
Kibali kikamtangulie. On Wednesday akienda hiyo interview, Jehova apite na achukuliwe kwa jina la Yesu.
Yes. Amen, amen.
Amen.
Kuna huyu naye anasema ya kwamba vile tu mmesema ya kwamba yeye hakuna kitu anashikaga kinakuwa sawa. Yaani mikono yake ni kama iko na shida. Hata ukimpatia simu, badala ya wiki moja itakuwa ni marehemu hiyo simu.
Unajua ndugu yangu Mwangi, kile ninachosikia inanifanya nina confirmation kile nilichoambia watu jana kanisani ni Mungu.
Yes. Yes.
Jana niliambia watu Jumapili ya kesho nitakuwa na ibada ya kubariki mikono ya watu, kwa sababu hii mikono iko na mambo. Sasa sikujua nitakutana na hizi. So nataka nikuombewe mpendwa, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kutoka leo utasa kwa mikono yako ikaondoke. Bwana akafungue mikono yako.
Yes.
Baba, hii mikono ikabarikiwe. Ninaomba roho ya bidii kwa hii mikono. Hakuna utasa tena utakaa kwa mikono yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen, amen.
Amen, amen.
Kuna huyu naye anasema ya kwamba katika familia yake wamekuwa na ugomvi, katika wale wamezaliwa pamoja, hawawezi wakaketi pamoja, hawawezi wakakula pamoja. Kumekuwa na ugomvi ambao sasa umeenda sana. Ya kwamba hakuna kitu kizuri kinaweza toka kwao, manake unajua mahali ambapo hakuna vita, mtumishi wa Bwana, Mungu hawezi akakuwa pale.
Hawezi. Popote unaona familia haiwezi kaa pamoja, ikaongea pamoja, wakakula pamoja, wanagombana, ni roho ya uchawi.
Yes.
Maana spirit of witchcraft huwa inaleta matengano. Unajua ni kwa nini wanatengana Mwangi?
Yes.
Adui amewatenganisha kwa sababu ya potential ambao wako nayo. Adui aliona hii familia ikikaa pamoja watafanya mambo makubwa.
Yes.
Tunawaombea leo kwa jina la Yesu. Kila roho ya matengano kati yenu, roho ya vita na uadui ikaondoke ndani ya mioyo yenu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Roho ya uchawi iliyopandwa na kuwatenganisha kama familia tunaiteketeza kwa damu ya Kristo Yesu, na tunaomba roho ya umoja kati yenu, upendo ukarudi kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen.
Yes, kuna huyu anasema ya kwamba anapokopesha mtu kitu ama ampatie kitu, yeye hawezi akarejeshewa. Yaani kuna hiyo roho ni kama ya kuharibu kazi yake.
Akipatia mtu kitu hawezi akarejeshewa, mtu amkope hawezi akamrejeshea. Shida ni nini?
Hiyo ni roho ya spirit ya backwardness.
Okay.
Kuna roho unaweza rushiwa usisonge mbele, unarudishwa nyuma. Wewe ni mzuri sana kwa kuwasaidia, lakini unapowasaidia hawakutendei wema. So unakuta huyu mtu, huyu mpendo Mwangi, anarudishwa nyuma, maana kama alikopesha mtu na akakosa kulipwa, maisha yake yamerudishwa nyuma.
Yes.
Kwa hiyo tunamuombea katika jina la Yesu. Roho yote ya backwardness ambayo inapigana nawe tunaivunja katika jina la Yesu. Na watu wote ambao wako na pesa zako tunawaamuru usiku wa leo wakakulipe. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Kuna dada hapa ambaye anaitwa Esther anasema ya kwamba tukaweza kumwombea mzee wake, manake yeye alitoka kanisani kama miaka 3 iliyopita, na akimuuliza ni nini, anasema ya kwamba yeye alikwazwa, yani aliona ya kwamba watu wale wanakuaga kanisani sio wazuri, hiyo ndio ile sababu wanasimamishaga. So yeye anasema afadhali nikae nyumbani nisiende kanisani.
Hiyo ni pepo ambayo inamtenganisha mume wake na wema wa Mungu.
Okay.
Kwa sababu Mwangi tumesema hivi, hata sisi tunakwazwa, lakini hatuwezi kosa kwenda kanisani kwa sababu ya waliotukwaza.
Yes. Ni kweli.
Unajua Biblia inasemaje? Ole wake mwenye kuleta vikwazo na mwenye kukwazika. Yesu akasema watafungiwa jiwe na watupwe baharini.
Baharini.
Kwa hiyo wewe uliyekwazwa na wewe mwenye kukwazika mko the same.
Nyote mko kwenye gari moja.
Kwa hiyo hata ukikosa kwenda kanisani, wewe na yeye ni kitu moja.
Ni kitu moja.
Kitu cha pili, ningesema pia Mungu atusaidie kanisani iwe ni mahali pa kuponya mioyo, sio pa kuumiza mioyo.
Yes. Yes.
That's my prayer. Kwa sababu mtu kama huyu maybe ni tabia watu fulani. Labda ni kama vile unaona yule mwanadada alituambia hapa siku moja, yeye alikuwa anafanya kwa club mahali fulani, lakini alipoenda kwa kanisa akaokoka, akakuta customer wakubwa ni wale wa hiyo kanisa.
Wale wa ile kanisa. Nakumbuka wakati tulikuwa hapa tu mtu akiandika mchawi hapa alikuwa anaandika
Na ikamvunja moyo. Unaona sasa? Na sasa kama watu ambao walikuwa wanaenda pale hizo tabia zote wanaenda na wanawake kwa hiyo lodging, anakuja na wakuta pale mbele, inavunja moyo. Anyway, wacha tumuombee mzee wake.
Inavunja moyo.
Baba, katika jina la Yesu, huyo mzee alikuwazika. Na Bwana, kama kuna yeyote kanisani, iwe ni mtumishi, viongozi ambao walionyesha tabia mbaya, tunatubu kwa niaba yake.
Yes.
Tunaomba rehema. Maana ulisema yeyote atakayewakwaza mmoja wao wa wadogo hawa atafungwa jiwe na kutupwa pia baharini.
Yes.
Tunaomba leo hii, Yesu, mahali huyo mzee alikwazikia, ukalete rehema.
Yes.
Tunaomba ukaponye moyo wake, ukabadilishe moyo wake, na hata Bwana muoneshe kanisa nyingine, muoneshe mchungaji mwingine aende akashiriki huko. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen. Amen, amen.
Itafanyika hivyo.
Amen. Kuna huyu ndugu ambaye anaitwa Sylvester anasema ya kwamba ukaweza kumuombea, Mungu akaweza kubariki kazi yake anayoifanya. Anasema ya kwamba huwa anaifanya kwa bidii sana, lakini matokeo hakuna.
Sylvester, Mungu akutendee. Ile pia ningekushauri kuwa mwaminifu kwa fungu la 10, kwa madhabahu, na utaona Mungu akikusaidia.
Right.
Baba, tunamwombea ndugu yetu ya kwamba kutoka leo kazi ya mikono yake itakuwa na faida, roho ya hasara ikaondoke, akajiendeleze maishani, akapende kazi yake, na hiyo kazi ikamkubali na ikampe mazao.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Katika jina la Yesu. Amen, amen.
Amen.
Kuna huyo anasema hivi, niombee nipate kibali katika biashara yangu. I'm Rose.
Rose, tunakuombea katika jina la Yesu. Favor na prosperity ikawe portion yako jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Kuna huyo anasema ya kwamba kuna mahali alitoka kanisani kwa vita, lakini sasa yale mambo amekutana nayo ni magumu sana, naomba muniombee. Sasa hapa mtumishi, ikifika hapa ni vizuri, maombi ni mazuri, lakini pia naye anafaa atende jambo.
Atende jambo kabisa. So unaona anasema mambo yamekuwa sio mazuri.
Anakumbuka yamekuwa magumu sana.
Kwa hiyo aangalie, atubu na yeye, basi arudi kwenye kusanyiko,
Na ikiwezekana aende aombe msamaha,
aende aombe msamaha na aende na sadaka ya madhabahuni.
Yes.
Baba, tunamwombea mpendo huyu, tunaomba rehema Baba, ukamfungue macho Bwana, ukafungue moyo wake, na naomba kwamba Yesu akakubali kurudi na kusubmit, na mkono wako ambao ulikuwa juu yake, mkono wa hukumu, Baba muondolee, mrudishe kwenye uwepo wako tena, kwa jina la Yesu tumeomba, Amen.
Yes. Yes. Amen. Yes, kuna tukienda kumalizia, ujumbe ni mingi, lakini sasa naona masaa yetu ndio hiyo.
Yes. Imeisha.
Lakini kuna dada huwa anatufuatilia sana, nampenda sana, anaitwa Terry Peter. Terry Peter ako na ombi, anasema ya kwamba amechoka kukua single tena, anataka mume ambaye anamuogopa Mungu. Manake yeye hupenda ndoa sana.
Terry, na iwe kama ulivyotamani. Baba, asante.
Yes.
Asante kwa mume wake. Tunaomba sasa katika jina la Yesu wakakutane.
Yes.
Tunaomba wakapatane. Tunaomba Bwana mahali mme yupo, Bwana akaweze kumlocate Terry.
Ndio Bwana.
Tunatangaza next year siku kama ya leo, tusikie ushuhuda ya kwamba Terry amefanya harusi.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Amen.
Amen.
Nataka nikaweza kuwataja watu kadhaa hapa kwa haraka ili sasa tukaweza kumalizia kwa ajili masaa yetu imeisha hivyo.
Amen.
Asante sana Deserve Tracy, Mungu akubariki sana. God bless you so much. Morina Moiti anasema following live. Mwagi, greetings to my reverend hapo studio, asante. Mwingine pia anasema anaitwa Kenneth, asante sana Kenneth, Mungu akubariki sana. Mwingine pia ni Sister Lilian Joro, ubarikiwe sana Lilian, asante sana. Irene Jawa, asante sana. Abel Karende, nimekuona, ubarikiwe sana. Clementina ubarikiwe. Ann Mugaka ubarikiwe sana. Mwingine pia anaitwa Tisha Mary, anasema tusalimike sana, tuko salama kabisa, ako kule Kangundo Road, asanti. Mwingine pia anaitwa Kim Paul, asante sana Kim Paul, Mungu wetu akubariki sana Kim. Elijah Kimani from Kadara, asante sana, God bless you so much. Mwingine pia anaitwa nani hapa, Faith Mwende Kadosha, asante sana. Mungu akubariki sana. Abi Blessings pia nimekuona, asante sana. Hoist Refrigeration ubarikiwe sana, asante sana. Mwingine pia anaitwa Faith Kiarago, nimekuona sana, asante sana, unasema ukweli kabisa. Tekila Sharagati nimekuona. Jude Maronza nimekuona, asante sana. Rosbella Musungu nimekuona, asante sana, ubarikiwe pia. Mwingine pia anaitwa huyu anaitwa Slovesa, asante sana. Samuel Maina, asante sana. Ann Mugaka ubarikiwe sana, thank you. Faith Mwende, asante sana. Na wengine wengi sana ambao wameweza. Irene Riziki ubarikiwe sana. Caro Bidadi nimekuona sana, asante sana. Elijah Kimani, asante sana, God bless you so much. Na wengine wengi sana sana ambao wameweza kufuatilia jioni njema ya leo, wote wakaweza kubarikiwa. Kwa hivyo nataka mtumishi wa Bwana ukaweza kumalizia, utaweza kutupa namba ya simu, tuelezea mahali mpo, tukaweza kufunga.
Kuna huyu anasema hivi.
Okay.
Deserved Tracy anasema, na sasa mtumishi, hawa watu wa keyboard na praise and worship lazima walipwe. Ni swali tu, cause hiyo ni kazi ya Mungu.
Yes.
I think tunapokuja kuendelea, Mungu atatusaidia, tutawaleta hawa waimbaji angalau tuwaulize maswali haya, mbona wanapenda kulipwa?
By the way, tuwaulize maswali haya, tuwaulize kwa nini mnapenda kulipwa na hii ni kazi ya Bwana.
Tutakuja kuwa na hiyo program.
Yes, exactly.
Basi namba yangu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Rudia.
0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Tuko pale Utawala, mahali inaitwa Githongori, opposite na supermarket inaitwa Automat. Ukija tu pale uulize hata soja, ama tu ukiuliza ile kanisa inasaidia wajane, utaletwa haraka haraka.
Wajane, yes.
Na ningekaribisha kama wale ambao wako karibu, kesho usikose ibada yetu, ibada ya kubariki mikono, na Mungu atakubariki.
Amen.
Pia unaweza ukanipata kwa YouTube, Nina program nzuri sana kwa YouTube kila saa 2 ya usiku na saa 5 za mchana. Nitafute tu Rev Peter Njihia. Rev Peter Njihia. Ama channel inaitwa Tafsiri ya Ndoto Yako. Tafsiri ya Ndoto Yako. Utabarikiwa sana na Mungu atakutendea mema.
Amen.
Amen.
Tufungie kwa maombi.
Baba, asante. Masaa mawili tumeketi kwenye studio na ndugu yangu Mwangi. Baba, asante kutuwezesha kuwafikia maelfu ya watu hawa. Tunakushukuru kwa kila mmoja ambaye ametufuatilia kwenye mtandao na hata kwenye redio yake. Tunaombea hizi familia kusiwe na uvivu tena.
Yes.
Tunaombea huduma hizi kusiwe na uvivu tena.
Katika jina la Yesu.
Hizi biashara zisiwe na uvivu tena. Yeyote aliye mgonjwa akapone. Yeyote aliyelemewa na uvivu akafunguliwe.
Yes.
Yeyote asiye na amani akapate amani. Baba, nimetamka baraka juu yao. Na waliokwazwa makanisani, ponya roho zao.
Katika jina la Yesu.
Na Baba, waelekeze kwenye kusanyiko mahali wataponywa mioyo yao.
Ponye Bwana.
Asante kwa watumishi wako ambao pia wamekuwa nasi hewani. Ukawabariki.
Yes.
Namwombea Baba mtumishi wako mtume ambaye ndio mwenye maono haya, mfalme, ukambariki.
Yes.
Ninaomba utamuinua na familia yake. Hata director wangu Mwangi ukambariki.
Yes.
Pamoja na jamii yake.
Kwa jina la Yesu.
Baba, tunapoanza mwezi mpya, tunajua vipindi vyetu vitakuwa vya baraka na watu wako kufunguliwa.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Kuna mtu amekasirika sana, amesema hawa watu wa keyboard wanaitishaga pesa kanisani na hata hawatoagi sadaka. Sijui kwa nini inasemekana hawatoi
na waombi waabudu.
Wengine wakiabudu nasikia mtu anapiga keyboard pale.
Tutawatafuta.
Yes, Kabisa.
watueleze. Tutatafuta mmoja na mwimbaji mmoja.
Ni kweli.
Tuwe na ibada yao.
Ni kweli.
Amen.
Asante sana mtumishi.
Asante, asante.
Ukuwe na wakati mwema. Thank you. Asante msikilizaji, mtazamaji. Mungu wetu akubariki sana sana. Umeungana nasi kwa masaa mawili na pia Mungu akubariki sana manake umepelekana nasi katika huu mwezi wote, mwezi wa 7. Mungu wetu akaweza kuwabariki. Najua kwamba mtumishi wa Bwana akirejea hapa wiki ijayo tutakuwa kwenye mwezi wa 8 panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nami naitwa Mwangi wa Video. Kuwa na jioni njema na usiku mwema. Tutapatana na wewe siku ya kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu saa 1 asubuhi hapa, na Mungu wetu akaendelea kuwalinda. Mtume Alexander John naye ataendelea kutoka pale, anajua kwamba tutaweza kuendelea kubarikiwa. Wewe ambao sikuweza kufikia ujumbe wako msikilizaji, mtazamaji, manake ujumbe zimekuwa mingi, usinishukie tu, ni vile zimezidi zikawa mingi sana, wakati mwingine tutaweza kuifikia, na kwa hivyo tu uniwie radhi katika jina la Yesu. Kwa hivyo saa hizi naona ni hiyo saa moja, no, saa 2 ya usiku na dakika 2, saa 2 na dakika 2. Ukuwe na usiku mwema. Naitwa Mwangi wa Video. God bless you.
Githima kĩa Amba FM 90.